Na hanya, mtoto ni premium dranya. Bubu game real G, so move in silence. G lasagna, drama. Ndani ya manyanga ya 58 makanga lipigwa na hook na tekea size. All in his feelings na maisia mekuja kunishukishia bondeka masura ni za kutishia na tunadondoka mate kiishia. Jeshi imezoea kukula haram, name it extortion, take precautions, enter social nyongine sare nusu kibaki na iraukia ngware mbogi ni nare nusu kibaki kwa piga vibare eh. I'm running a hood kungemi isilitu bangu. Nobody be plugging or serving the streets KPT kwangu jaba na choke shada na coke mande matok karada ya cops koto na katama locks tops better than most. Kusema kutenda kikitani na cheza weke yo meda neke oreda eh. Mpaka wa leo kama Gera ameweka lawama. After hapo alipandishwa cheo, squeeze anakuwaga makanga. Kama Gera na brain mouthing tupu tulilia vako konganya macho ni nyanya nilimshafanye kitu anaweza fanya. Alitujaribu drama bana kabaki ameweka lawama. Pesa nyang'anywa bila kudanganya, of course alipigwa manganya. Masoki na mbata changanya mateke kushinda desanya chulale na hanya mtoto ni premium dranya. Bubu game real G so move in silence. G lasagna masoki na mbata changanya mateke kushinda desanya
For real.
chulale na hanya mtoto ni premium dranya.
For real.
Bubu game real G so move in silence. G lasagna
Jinika ni waya jakoni ya kuombaga lakini kicks nganya dranya manyanga tushakusana huyo ni ex nganya macho ni nyanya jaba ya jana hizo panganga za kawa makanga ligwaya kabonga na mbanga hivyo ndiye alianzisha beef nganya so mwisho ni kwake nilisema wabebei kwetu weni type ya kutema wagamate ukileta hapa hizo magenge tu ilibidi nimepigia mamake yo kid za beach umwonyeshe babake the new wrong edition kwa market hizi uzipata gina wase vibe imeweza na Guinness mbili hali duni in the building bado hapa Kenya mimi ndio nina ngoma imefanyiwa remix mingi buda nani kama mimi hii ni ya all fans wameni miss mimi wanauliza album nita release lini mara ngapi nimeangusha hizo limits chini wakidhani mimi nitabaki tu kujulikana mjini. Nilisikiaga story wanauliza mabonki na nani siku hizi hatuwaiti maponyi ni watu ya Matiang'i mimi nalia vako kwa ndudhi hii rende ni wrong mi stoki sijali baada ya haso nkirudi niachoma kindom kenye shori amesanif.
kama Gera na brain mouthing tupu tulilia vako konganya macho ni nyanya nilimshafanye kitu anaweza fanya. Alitujaribu drama bana kabaki ameweka lawama. Pesa nyang'anywa bila kudanganya, of course alipigwa manganya. Masoki na mbata changanya mateke kushinda desanya chulale na hanya mtoto ni premium dranya. Bubu game real G so move in silence. G lasagna masoki na mbata changanya mateke kushinda desanya chulale na hanya mtoto ni premium dranya. Bubu game real G so move in silence. G lasagna.
This is Rogue Radio.
Drip, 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 drip.
Hot boy.
Blink kwa shingo na drip, hey, man metoka east. Kwa mkono ice na freeze, na drip kwa shingo na wrist, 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 shingo na wrist, shingo na wrist, hey, blink kwa shingo na drip, man metoka east. Kwa mkono ice na freeze, na drip kwa shingo na wrist, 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 shingo na wrist, shingo na wrist, hey. Black boy kwa giza na drip na waka waka, uwezi ni miss dripping toka jua John chini makilo kwa shingo zinanipea baridi. Fly boy juu siku hizi na kwanga on air, makilo kwa shingo neza than metoka Doha. Baka piko poison is to a drip mama Tukiongeza maji squad bado ni kitu gani? Si wale chafuna tuna samahani. Look safi jinika tisho na manjeka fulani. Jaribu karibia ndo tajezi ngoto sasa maridadi. Ulizia Isili Bangkok nitambua ilibidi nimejituma juu ilikuwa inajipa na zitaushuda hii mziki nalipa. Ulizia Isili Bangkok nitambua. Last time tulipula vunja ratila kushinda kulipisha. Acha warge sametinga venye biz meiva. Black boy bila madoido ati look safi shajitangaza kama dhaoshiti pate umo sini KGG sini KGG tuna blink kwa shingo na drip, man metoka east kwa mkono ice na freeze na drip kwa shingo na wrist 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 shingo na wrist shingo na wrist, blink kwa shingo na drip, man metoka east kwa mkono ice na freeze na drip kwa shingo na wrist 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 shingo na wrist shingo na wrist,
Muko na stock kwa fridge, muteka rembo zile design twende on kuit. Hata kasingekuwa na speed bado najua kuhustle kwa hizi street. Chain petco, I'm in love with this subtle thing. Bila do miushindagwa kuthink. Ukidhani wendo mjinga you end ama me. Miubonga bona mafist, mali nimemes na clean. Dhao mbili juu ya jeans na nilikuwa na dunga za jean. Kenye miupenda juu ya mi ni mreal. Kana hit na make sure we umefeel. Hii Nairobi hakuna kitu ya free. Senga nyaru chakras yote inaweza kutolea kitu ya kui.
Blink kwa shingo na drip, man metoka east kwa mkono ice na freeze na drip kwa shingo na wrist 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 shingo na wrist shingo na wrist, blink kwa shingo na drip, man metoka east kwa mkono ice na freeze na drip kwa shingo na wrist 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 shingo na wrist shingo na wrist,
Well, you know about a 44? Well, you know about Rambo's twinning?
Yeah. Yeah. Got from North London. Got from East London. Got from West London. Got from South London. That girl one shot, one eye on her ass like holy fuck. Look at the arch, you know I bust. Back up the ass like.
Well, you know about a 44? Well, you know about Rambo's twinning? Nothing. Slap that off, ching him, ching him, ching him. My name start ringing, ringing. Badness at it from young. Me, them man act bad for the women. Yes, do it, air out the linen. Why you think GB stay winning? I was out there trying to shake him down. Yes. Still tell a bad one, shake it down. Down. This music thing's kinda taking off. I'm soon gonna make it out. Facts. Nigga, I don't do this shit for the clout. No, my yardie one way better than my Niger one, cause she makes it bounce.
Made a half a mil last quarter, but I still swing my bora. Swing it. And if me and my G's got beef, then we're doing violence disorder. They say my name, but I ain't took it out. How come we ain't never get touched in the jail? I like Beyonce, I like beef in the cell. Man, get roll all night, leaving my shells. Like, I can never go back starving. Original M&M boys just charting. Beat that firearm case, no charging. I ain't in the internet beef or talking. So much girl on the army, someone fucking a party. Boxers murder Cavalli, box man up for my charge. Got from North London, yeah man. Got from East London, yeah man. Got from West London, Shivan. Got from South London, Shivan. That gal one shot, one eye in her ass like holy fuck. Look at the arch, you know I bust. Back up the ass like holy fuck.
It was always us that done that first. I defo spun it. Beef, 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 we won it. I swear I had my man Shorty coming, coming. Jealous wanna party with us. Facts, he's even trying to get her mumming. Me, my bros trying to get that jamming.
Her ass so fat, look tricky, sticky. Been a bad boy like Diddy, Wizzy. My driveway look silly. Used to have yay in the crib like Kimmy.
Yeah, in the crib like Kimmy. Wrap that up like I'm wearing a Jimmy. She could pass cause she ain't too skinny. Chingy, I was out there getting chingy.
I fuck your girl from the back. I put my block on the map. She fell in love with the gangster. She fell in love when I rap. All of the Bristol girl, all of the Midlands girl, all of the England girl. Yeah. Got from North London, yeah man. Got from East London, yeah man. Got from West London, Shivan. Got from South London, Shivan. That gal one shot, one eye in her ass like holy fuck. Look at the arch, you know I bust. Back up the ass like holy fuck. Got from North London, got from East London, got from West London, got from South London. That gal one shot, one eye in her ass like holy fuck. Look at the arch, you know I bust. Back up the ass like.
Jo, kwa nini kesho?
So this shit crazy.
Jo, Babi from Western now, Seskijo ana avi wild. Liza baby girl, tuko na ma-op, will you be willing to glide? Nikuna resistance importing twice, do not know my fumble a lie. Nikuna resistance importing twice, do not know my fumble a lie. Babi from Western now, Seskijo ana avi wild. Liza baby girl, tuko na ma-op, will you be willing to glide? Nikuna resistance importing twice, do not know my fumble a lie. Nikuna resistance importing twice, do not know my fumble a lie. Yo, mekuwa minute, semana ni ndo king kwa idri chenye hama mblina amefanya it and did it. Kwa block yao tumepull up, skid it. Fucks na me boss catch my feelings. Washanga pa medai sina feelings, but hiyo ni after mekula hii miti. Basi na roll na mika zigi yo. Mrs Central Siba niko na mabanga kwa disturb loading. Wakibonga takataka tunakamenzia kufanya loading. We live this life huku is baby girl you thought I was joking. Hizi NC my plug, yeah you know that I got my celly popping. Drip ni clean, drip ni clean, boy ako fly nikana mabawa. Venye naroga nadhani madawa. Drip ni clean, drip ni clean, boy ako fly nikana mabawa. Venye naroga nadhani madawa. Babi from Western now, Seskijo ana avi wild. Liza baby girl, tuko na ma-op, will you be willing to glide? Nikuna resistance importing twice, do not know my fumble a lie. Nikuna resistance importing twice, do not know my fumble a lie. Babi from Western now, Seskijo ana avi wild. Liza baby girl, tuko na ma-op, will you be willing to glide? Nikuna resistance importing twice, do not know my fumble a lie. Nikuna resistance importing twice, do not know my fumble a lie. Yo.
Seti mnati, banit mbele ya warazi. Yo, yo, yo. Seti mnati, banit mbele ya warazi. Yo. Seti mnati, banit mbele ya warazi. Yo, yo, Seti mnati, banit mbele ya warazi. Yo, yo, yo. After mboka satoni lidos njani kitafuna mogoka. Sina tambota kibro jiulizeni aje yuta misota. Beatmaker libonda squeezy na flow nikiandika na echo itoka. Ona sasa ugame toka na ijoka kujaka Nairo kudhokoma. Msape ni nani walisha team up sai hadi ganji wanaosha. Mtape ni askari atakushika just for nothing akuitishe soda, akutishe stona lafu OB waandike au kuwa soba. Meanwhile soja ko war. Big up arme kulinda boda. Momo alitokwa hora, squeezy mizo za na waocha Lodwar. Back to mattress from Baroda, ondoko kidekodwa kora. Mocha imechrome, dead bodies ngong langata imeshona. Mangata iliponwa plus Red Cross haisaidii mastona. In case hujajua, tuko Nigeria gidhare. Haile mbaya ustens, high grade kiwake. Mi ndo ule chizi unasikia ngako kwa hiyo market. Karawa linibamba, raia wakadai muwache. Seti mnati, banit mbele ya warazi. Yo, yo, yo. Seti mnati, banit mbele ya warazi. Yo. Seti mnati, banit mbele ya warazi. Yo, yo, Seti mnati, banit mbele ya warazi. Yo, yo, yo. Ukame, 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 wameredzabe, saya na kumali, inakumbusha Soviet farming, trespel driller, siwezi piga farming. Mandem dealer, madem killer, goat nikikuna nazi, vitisho mbali, mchezo hatutaki, sindo machea kambadi, hatuogopi mnafik bloody, shida ni kauta ni steni ya shati, hatutoboki traffic mrazi umlenjwa mona tuko na ndechu mbazi, nilimban kafati, kumuinitiate kwa fagi, mtoto wa kibabi. Suliambiwa ukate riba zangu na wazazi. Rude boy nikiwa mdogo nilikuwa naguzisha mamanzi wa bigi kwa party. Tunanukia vyombo fresh fresh from koga na kipande, kwani yako malotion marashi atimara na wasuka na kilami. Yuta litokwa, nasikia saia na kumbangaramis. Hapa uwezi yekwa, venye unakamdo venye unaenda. Ukimblame pia utachekwa, tukunye mefea urudi kalesa. Unajiona magera na hata hujabeba. Atiwe ni kadera na ujui kuendesha.
This is Rogue Radio.
Che. 58.
Yo, kwani ni kesho? Ha, kwani ni oh, che,
Hey,
MRRIGHT, yo, yo, raps unajua joy iko kwa damu. No cap daily utanipata na kalamu. Straight facts I go hard like a bamboo. Na baa zangu si unajua ni haramu. Mi hutoa stress zangu na kalamu. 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 Mi hutoa stress zangu jo na ink. Sidai body coloring na sidai ink na kani art mi express kwa link all black hadi utadhani Johnny Katinta. I'm so wavy, I ain't brazy. Seaside and you know I'm so cozy. Couple racks I put that on my chainy. And these fools there they act like they know me. Fake friends is a jomko kwa blacklist. Born late 99 nina tactics. They sound same fake buzz ni za plastic. So run run for your life mini chaki. I'm never wrong look ni Nike ID mini boy wa East but me VIP. No mercy ECCRE chatty chatty mouth full uta DIE ati I'm never wrong look ni Nike ID mini boy wa East but me VIP. No mercy ECCRE chatty chatty mouth full uta DIE. Raps unajua joy iko kwa damu. No cap daily utanipata na kalamu. Straight facts I go hard like a bamboo. Na baa zangu si unajua ni haramu. Mi hutoa stress zangu na kalamu. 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 Verse 2 nipe penjo na pepa. Freestyle hadi neighbor na teta. Rap tuko kenda, top tunaenda. Inshallah tutaball kama Lakers. Na nikipita yard yako mi ndo mentor. Niko strapped than nimetoka Delta. Keila na Sheila wote wananipenda. No handball hakuna story za pena. Soma lebo kwa kichwa ni new era. Cheza low pia usishikwe jona era. Kwa studio tuna make tu mabomb so karada tuna bring terror. Don't copy my style utafumble. Na skill zile niko nazo ni za wanga. Flow zenu zoko gani za kifala. Chati chati mouth why lie utaganda. Don't copy my style utafumble. Na skill zile niko nazo ni za wanga. Flow zenu zoko gani za kifala. Chati chati mouth why lie utaganda.
Oh yeah. Kauna jinawo, kauna jinawo, kauna jinawo. Sikuje upanje asapa, takuwa kiroma msapa. Kauna jinawo, kauna jinawo. Sikuje upanje asapa, takuwa kiroma msapa. Zako ni kabu, zangu ni fucha, ndo maana wanazitaka. Cheka na nyavu kama rauta, badati amenikaba. Nikibonga kwenye sound wanajibamba. Yeah, wananikanja unajinawo kama kinyani, siku ya tifo, siku ya kifo kwenye hema wanamezea. Tetma na rezi ya game tunaseti tukimbetea. Rada ni kuunga chuma plane, unadai umemea, rudi muta usimblame, umekaliwa na slang. Mini Viking na kuja na mbogi ya Odin, fika kuchachisha whole scene. Nakata mabia Steve Austin, zangu mahedi na sunda kwa moshi, tukipiga mariba na Odin, usifike bila noti. Unajinawo, sikuje upanje asapa, takuwa kiroma msapa. Unajinawo, unajinawo, sikuje upanje asapa, takuwa kiroma msapa. Unajinawo, unajinawo, sikuje upanje asapa, takuwa kiroma msapa. Unajinawo, unajinawo, sikuje upanje asapa, takuwa kiroma msapa.
Unanicheki, mimi nakucheki, tuko magas, tuko ngata, hakuna mabreki. Go slow, wind down, sina mbio. We got the whole night, baby, I'll see you. Bust it down, make that ass shake, songesha down, kama earthquake. You the one I wanna be next to. 'Cause you drop your plans every time I text you.
Yeah.
Yeah, whoa, whoa.
Mina jina wo na wafuga kanda wo, zimenishika zimeni nice zimeni wawo, orosho wa pato nilimpiganga tapo, yani penga na tako nilimdishika tako na wa school ka kampo, nina lyrical ammo, I got five on it tano, I got five on it Pretty girls, they in love with so hippie. Tunaroria when you come to your city. Anachali but she showing me titties. Anachali but she letting me feel it.
Unajinawo, unajinawo, sikuje upanje asapa, takuwa kiroma Sapa. Kauna jinawo, leo unajinawo, sikuje upanje sapa, takuwa kiroho msapa.
We interrupt this program to bring you.
Let's do all the drugs.
I don't really want to.
Fucking smash, man. The weed's too strong. Whoa, you're never gonna believe.
Welcome, welcome to the 420 show. My name is Andrew Kibe. This is happening only on Rogue Radio in Nairobi, Kenya.
All day. Mombasa Road.
What's up?
Mnajua nini?
Iseme tu ina happen Mombasa Road.
Mombasa Road. Kwa nini? Mombasa Road?
Mbona Nairobi, Kenya?
I'm just trying to be dramatic. Vile hawa sema Hollywood, California.
Where the temperature today is
It's 24 and dropping. Kuna wale mademo ile shop pale wamejaribu ku, I think they were stalling. Ah, wacha tuende home, tuende home. Mvua imewapata hapa nje.
Mademu gani?
Hapa shop hapa chini.
Bado wako hapo.
I don't know if they're still marooned there, but
But of course mvua inaendelea, kuna mahali wanaweza dhia sio.
Hata Jonte amekwama hapa leo.
even Jonte is stuck. Ah, you better be stuck in the mid row, nowhere else. Mnafilaje lakini?
Stuck in the middle with you.
Si tuko kameweza mi hii weather mi sijui kwa nini inakuwaga imenibamba.
Mi niko fiti fiti.
Kwanza venye inanyeshaga ka usiku mzima. Eh bro.
Hii weather makes sense leo uko na stima, unaweza ona movie na uko na bundles ama uko na ka wifi that there's be no interruption.
Bas. Na
Kunyeshaje huko nje ni sawa, watu wakufe.
uko na legal cigarette.
And a legal drink.
And a legal drink.
Yeah, you have a few bottles of something.
Ah, bro,
Not the wine from yesterday.
Which wine? The cat wine.
even that one can make sense, bro.
The cat wine. Hiyo haiko legal.
Ukiamka on insomnia mood.
Hiyo haiko legal.
Why would you?
Tulisema msana tuletea sample.
Anafaa.
He must.
Muti alisema atamdaradara acheze.
Samples, but I wouldn't want to test something Kebs. Ka yeye mwenyewe yuko sure.
Sasa tulisema hapa mboga haipiti Kebs and you munch them.
Ilibidi aende Kebs. Yeah, but I said as long as mwenye ananiuzia has no Kebs in mind. Weka unaishuku lazima uende Kebs kumaanisha uko ready.
Si yako.
Take patia na formula.
That's
Hizi yako.
Patia Marios, mtu wa Marios.
another perspective. What happened to Amario's by the
Did you ever drink yeah, a Mario's sherry?
Amario's Sherry? And learn how see why birds fly.
Take a Mario's and understand, yeah, and see why birds fly.
Amario ni nini?
You can drink.
There's some drink from Naivasha or some shit place. Some butt fucked place.
That was the foulest drink Kenya has ever had.
I've never, I didn't get
It was so bad.
Bana, ina sound ka Oreo.
to my,
A Mario's. Lakini nayo ulikuwa unakunywa, my friend.
the owner had an ad on TV. Drink Amarios and see why birds fly.
Ah, boy.
Ah, he became rich quick fast.
Birds flies you.
Yeah. Alishika do, bro. Ah, he had to die. He had to die. He's no more.
How bad was that drink though?
I never reached my circumference.
Horrible, horrible. I took it once nikienda when I was in Eldoret. Nilikuwa na kidem kingine kimebeat, bro. Ooh.
But the makubit ndio zako.
That was the first woman amebeat nilichapa.
And then after that it was
It was just
Uliichapa ilikuwa LD ama uliiendea LD?
slippery slope.
sasa, yani I'm so disgusted with myself about that story.
Uliiendea?
No, tulikuwa tumeenda huko job. Job ya kuref. So tukiref ref huko, we were refing now, there was a pool tournament. So si tumeref tukienda mtaani, si ulikuwa mimi na umshi, si ndo tuko kwa hiyo place. Tukienda mtaani, dem anaanza ku make moves bana. I'm like, sijakam, hey, I was looking for chiles in that place where we were.
Si.
I didn't want to. I knew you were there. Mbona sasa unataka kuniweka under pressure?
Lakini pia ulimpatia pressure.
Kwa nini?
Mbona kurudi na mtu?
Kwani do I have to?
Sasa unaona umempatia pressure yako zile, okay, umerudi solo, mimi niko solo.
Dem aliinsist akakaa mpaka kwa room yangu.
No ulimpatia through.
Bro, nilichapa kitu, nilichoka. I was so disgusted with myself in the morning. Nilikuwa najiangalia najua Kibe really.
Ulala na hadi ngware.
This guy, there's an unsaid something in this story. Kuna part ya story haitokelezei.
Eh bro, yani mmeenda hakuwa na room.
Auelewi how much I didn't want to bomoa that chile.
But you chappered it till morning.
But till morning, bro.
Not till morning. I chappered it wahead.
And then
Mpaka morning.
Asubuhi nikaamka karibu nitapike.
Strokes.
hakuwa na room yake.
No, sasa room yake ilikuwa on the other side. So yeye alikam na mimi hii side. So akiamka asubuhi bado tuko na yeye pale.
Oh.
Ah, you guy, nilijipatia shughuli.
Left. Yani I cast every step I was taking as I was leaving.
Hii kitu ilikuwa imebeat aje, man.
Kibe ni mbaya, ilikuwa imebeat, ni dem alikuwa ni dem wa streets.
Out of 5, of course hawafikagi 10. Out of 5 walikuwa wanafika wapi?
Alikuwa ni dem wa streets.
Shit.
She was a street chile. Wale mademu penda kuhang kwa place ya pool, unacheki? Wale mademu cheza pool kama chali. So it was something I was not supposed to have touched even.
So ulikula chali.
But hunger persisted.
Inaitwa opportunity. Opportunity.
Hiyo si opportunity.
She took advantage of me.
Hiyo si opportunity.
Hiyo si opportunity, man.
Ungemshow your room is that side.
Ah.
I was not strong enough.
We pia ndo hukupata tu punani hiyo day. So you are available, my friend.
I'm not saying it, yeah, wacha tuseme tu hivyo.
Ah, you are available.
Because I mean, if I was really strong enough. No, but I wasn't strong, to be honest. I really wanted to resist her, but I couldn't. So inaweza kuwa ni kaa half consent.
Na kwa mtamu venye nasikiaga mademu amechapa, kuna venye at least they reciprocate.
Kalahari.co.gov.
ZA.
Thing was drier than a motherfucker.
Dead on a stone.
Toka hapo na powder, bro.
Ah!
Friction. Muliwasha bed sheets.
Bro, ungetema mate.
Ah, bro.
What mulichoma bed sheets?
Bro, ni nini jo? So,
Mulichoma bed sheets.
give me a break, Omera, give me a break.
But I think we all have gone through that.
Ah, speak for yourselves.
Hata mimi nishai, I mean, I have gongad something there, man.
Sikumbuki dem amebeat nishachapa.
Though hakulala.
Wacha kujaribu kujitoa.
No, for real.
Hiyo kulala is inconsequential.
It is the main story
Hakulala, man.
Hey, haikuwa room, haikuwa hao yangu, ilikuwa tu room.
actually. Kulala is the main story.
Kulala is the main, man. Unajua kuna venyewe unaweza kuwa na kitu imechapa, uigonge then ujiambie, ah, inaweza make sense kwa usiku, then nitaitoa ngware before watu waione. Then kuna ile unagonga uko like, trust me, hakuna time uta make sense in night.
Na udem alijua ile kitu alifanya. So even the next time we were meeting, she had that guilty look on her face like she's stolen something from somebody. Ah, I couldn't even talk to her. Alikuwa tu zile, oh, niaje, niaje, niaje. If I met again, ah, niaje, ah, niaje.
Ah, hiyo ni aje imeisha.
Hey, his wife itayo niaje. I never want to talk to you again. We could have been remained friends.
But sex interrupted.
You know how you can only be friends with ugly chiles, you know that, huh?
Ah,
You're the one who says how can you be men and women
Yeah, the ones you don't want to bomoa. You can only be friends with those ones. Hao wengine, friends gani? You're just waiting.
friends working
I'm waiting.
Unaipimia tu.
Unasema tu siku ile wewe utafungua mlango. Mimi kama Bwana Yesu nitaingia. Open the door and I'll come in.
Ah, unajua kuna watu wengine pia ni ugly kimwili, man. I think naweza kuwa friends tu na mtu, bro, kasi full, kasi full, kasi kitu ina rhyme yote, sura kinini nini. Ka kuna mahali kuna venye umelemea tunaweza kuwa mabeshte.
No, imagine dem amebeat. Labda anakaka wale wasapere Johnny Bravo. Alafu sura missing.
Inaitwanga nini juu ya kabati? Kabati juu ya stool.
Kabati just tool, man.
Alafu sura missing kaya ya mjaka ama Mluya. That is just a lost cause.
Alafu amesona.
Amesona na anaongea Kiswaluo.
Mama yangu anasona.
Sasa akona sgwembe ile ya Kiluya, man.
Hey.
Sgwembe na kangumi.
Alafu urasa ni zile hard zinakaa hata ukirusha, you can bounce off a coin.
Kama wale wase wa Asterix.
Twing.
Those niggas in Asterix. That pirate. No, the Romans vile wameshona kwa masgwembes.
Yeah, bas. Alafu yeye utembea mbio na vangi high heels, amevaa flat full time.
Oh, au amegongwa na mavumbi huko kwa kisigino hapo juu tu kidogo.
Hadi kwa magoti.
Alafu ikifika kwa nywele amevaa weave.
Na
Inakaa ile ya Lucy Kibaki.
hajaitoa expose matuta. Matuta alijishukia, by the way.
Matuta 10. 10 matutas in the head.
Aha. Bro, na umeenda pale kuperform.
Sasa.
Jesus.
Since ushaingia.
Eh, bro. Unajua bro, unasema unajua by the way, sina condom.
Chapa tu wanakusho come, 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 come.
It's not you, it's me.
Hii kitu Ote amezoea. Ote uchapa hivyo sasa wewe shida yako nini?
Hapo unamwambia, it's not me, it's you. Ah, it's not you.
It's me. Mimi ndo niko na shida.
Siwezi ingia bila CD.
Mimi na dedi.
Mimi.
I'm just one foot on the grave. Or is it inside the grave?
Something like that.
Ningeambia udemu huko Eldoret hivi.
One foot in the grave.
Hey, you know what, man? Kuna vile jo, hata next week nimeamua naenda kudedi.
Hata hii do nachukua tu saini ya kuachia watu. Ni ya kuachia watu wangu. At least.
Ah.
I felt used, brother. I've never given out such an expensive nut.
Hey bro, the moment ulisema ilikuwa jivu Kalahari, man, hapo ndo nakuonea huruma. There's nothing painful like dry sex.
It was horrible. No, nobody should experience that. But also, nini, I've also bombed a pregnant Chilean. I wasn't sure that was my twin.
Hmm? Will it, will it, will it, will it.
But that one, why are you looking at me like I've said something?
But sio.
Check you say.
But sio. But that one, eh?
Udem tulifinyana akadisappear ka 7 months. Eh? Anarudi na ball.
Bole 7 months.
Ball ya months, mi sana ndajuaje? I don't know.
Ukaifinya. Ukaifinya.
I got a ball. Sasa atakufinywa, what do I do? Akanisha ball ni yako.
Who are you?
Nikamsha, whether it is mine or not, I was just a warm dildo.
Who am I? So your presumed son was just slapping his brother.
Crack.
Zinakuja. Like kama mbu.
That must have been. No, but it's actually very it's encouraged for women who are pregnant to have.
Yes, but it hastens the birth process.
In this case, just opens the canal. Fungua tu cervix na nini yako na
It happened to me. Chapad the day before the baby was born. Asubuhi naambiwa, "It's time
my liver has broken.
for Siptol."
But hata mimi
Huh?
The waters broke.
nilidhani wife ana squat, man.
Finally, ukasema finally,
Ukasema I have done it. Ukasimama ukasema leo ni leo.
write my name in that book.
Finally sio. As in niko tunakulana, so niko najua
Finally the rock has come to Nairobi. This is it.
as in ana squat, as in hakuna vingine.
Bro, udem alikuwa na ball ya 9 point something months.
Ah. Alikuwa karibu kuzaa, but not ati ilikuwa tena hiyo siku. Kuna venye
Mtu alitoka na madens.
bro, ulimwona dent kwa mtu, inaweza kuwa nimemweka dread zifichwe.
He heals very fast, maybe.
Ana this alikuwa anafagia tu hiyo mtoto.
Maybe it's like Wolverine.
Ah,
Wewe,
Wewe
nilikuwa nimegonga hapo.
wewe.
ukitoka huku nje ukuje na respect.
Wewe. Mtoto anatokelezea with that thing for India. Ama ile ya Waislamu ile ya kupray.
Anakaa mwindi. Press here for more.
Ametoka na, so unataka kusema kuniambia wale watu wanatoka na forehead imefura nika kuna ka plate hapo ndani.
Umse alirarua hiyo kitu, alirandula.
Alichapa ka inja mtoto. That's an injured child.
Kuna watu toka nini? Akiwa maybe they're not okay in the head as well. Those are kids. Because unajua kichwa, in case you didn't know, the skull haijafuse yote.
Amegonga kwa. What do you mean?
Haijafuse.
There is a name for that. Kuna space hapa hivi.
So see, so if the skull has not fused, yeah, so what it does, ndio mtoi aweze kutoka kwa nyapment, lazima hiyo skull ifanye nini?
The skull looks like this.
Ishikane.
Almost iende hivi, because hiyo fuse hapa juu.
The
So lazima skull iende hivi, ndio mtoi aweze kupita nini?
Kutoka.
Kupita kwa nyasa, alafu inarudi hivi.
Kwa hivyo tuseme saa hizo unaweza fika huko, si ati unadinya skull, unagonga tu hii brain au mtoi.
Hata labda unaingiza vitu huko ndani.
pretty much. Unanjotika kwa brain ya Junior.
Unazaa mtoi anashinda akitoa makamasi, mimi
Unashangaa, ah, ni nini? Skin has a lot of mucus.
Ama anatoa makohozi full time.
Mucoid. Ah, poo.
So
I'm sorry, son. I'm sorry.
Sorry. I know what you're going through.
bro, Wasomali waambie ukweli. Because pia hao kuna venye hiyo yao hiyo
Oh, but
imemwagiwa kwa brain.
you imagine kuna dem anaweza kuwa kuna ball na kuletea bado vitu. Na si ball si yako.
There's no problem with that.
No, but think about it. Mwenye ball yuko wapi?
Ndio sababu naletewa is not you didn't step up to the plate.
Si hayuko,
But sasa kaa ulitaka kukaa na ball, unakaaje na ball na una mwenye ball?
You are independent.
si venye amedecide tu kukaa nayo.
She's an independent woman.
What do you mean? Si ni single mother tu ameamua tu.
No.
Hataki,
Unakaa na ball aje na mwenye ball hayuko? Hii si yako. It's not your product.
but it's your baby.
It's not your baby. How is it your baby? Haukuwa nayo. Otherwise, dem angekuwa anafikiria anasema na sasa nataka mtoi, anafanya poop. Mtoi anaapia. No, this is a man who has put seed inside you.
So unataka kuniambia hakuna wale madem tu wanaendea tu, yaani wamechagua, wamepray mtu alafu wanachagua mwenye anawadunga ball then ajitoe.
Where is he?
Hataki hiyo nini?
Hakuna dem hujitoa. Dem akichukua ball yako, what she wants ni kukutrap. That's it. Sasa nauliza ball ya Mwenye ball yuko wapi?
Bro,
So many things can happen, man.
Like maybe the guy can die, si ndio?
bana.
Yeah. Or they break up.
Maybe the guy, they break up. They're not married.
Even if they're married, they can still break up.
Ama pengine ni babake, brotherake, man,
Anaweza kuwa ni hata kazo.
makuzo eh.
Marie Stopes wamefunga?
Sasa
Alafu sasa unanisho nini?
She wants the child.
she wants the child.
Ai, watu wakuwe serious hii dunia.
What are you not understanding?
Hii ni 2021, wacheni kujifanya watu wazuri. People be serious. Marie Stopes are still open. Cheni ufala.
She doesn't want to go there. Then she might also be religious.
Ai.
She can't.
If the guy leaves, in fact,
If she's religious, mbona anasambaza hiyo
anafanya nini akipatia na senya?
No, that's Catholics. Don't trap me with that question. I'm just saying
So wewe unataka kusema sawa wa SDA hawapeanagi nini?
No, but wewe ndio umekaa nayo.
Catholics do not encourage these things.
Which Christians don't encourage.
Christians generally. Yeah.
Even Muslims don't encourage. Even Indians, hakuna mtu encourage dem kupata ball before apate msee.
No, kutoa mtoi, I'm talking. I'm not, here we've passed that.
Hata kupata ball, si unapata ball na spouse.
Kupata ball. You have to get a ball ukiwa na spouse. So unapata ball bila spouse aje? Ni kama hujapitia high school.
Lakini hiyo siku hizi kuna hiyo change. Nataka tu accept siku hizi.
Kuna mademu wanaweza enda wachukue msee impregnate. Au ni wale madem corporate, lakini even they today are adopting.
They don't want the
Okay?
So basi pengine
tedium of sex.
They are,
unaweza kuwa umepata udem corporate, man.
dem corporate amekutrap.
Dem ako na ball na kohoni as fuck. As in no, yeye ako na ball na kohoni. Whoever hiyo ball ni ya, si shida yako. Ni mara ngapi tumeambiwa mwenye anajua mwenye hiyo ball ni huyo mwenye ako nayo.
It's actually,
That is actually the point. Why are you bothered, man?
my point is this, it is very, very, very deceptive and disgusting for a woman, because dem akishapata ball anafaa ajitoe kwa market on all platforms, ajitoe aseme I'm no longer in the market, because sahii nitakuwa nawadanganya nyi watu wako huko nje.
Inaweza kuwa ni wewe ulimpatia by diffusion to do what?
So by the time you are hooking up with her, you didn't know she was pregnant.
There was no Facebook.
No, how did you contact her?
No, si mnaongea kwa simu. Ni aje nini, I'm in Nakuru, I'm coming.
Yes.
She was in Nakuru at the time.
Yeah.
So si akakam. So kufika mimi naangalia dem nasema, "Oi, wewe ni nini uko na ball?"
I'm could
Nasema, Andrew, Andrew.
Bro, ulibonga na dem akuje na akukwambia ako na ball.
Hakunishow, eh. So anafika na show, Andrew, you know, Andrew, I didn't want to tell you, Andrew, Andrew.
I had an accident. You see, now let me tell you what happened here.
I didn't want to tell you, see.
I didn't want to tell you.
What you didn't see, what you didn't see, obvious.
Did you hear it?
Why is the Pope Catholic?
Ah, ni muhimu hii kitu iendelee lazima.
Is the Pope a Muslim? Listen, who them would dunga ball, and she went to Nakuru and wherever. Then she now saw an opportunity to come back to Kibe.
No, so udem sikumdunga ball. Kitu hakuniambia, yeah, udem alidisappear.
Ni ulisema 7 months. Yes.
But si mimi nilimdunga ball, ni mse mwingine.
How do you know? How do you know?
After that nilifanya upelelezi.
Come on.
I did investigation.
She was making return of the mark.
Hey bro, uko sure haikuwa yako?
I did a Purity Mwambi on her.
Alikuwa anafanya return of the mark that day.
So, yo, kwani msimtoi yuko sahi kama 14 ama 15 years.
No, I'm saying the time you called her when she came back pregnant, she was trying to get back into your life.
She was trying to see if ndafanya nini?
Kama ndamkwachu.
Kama ndachukua hiyo responsibility.
For responsibility. Because it's your fucking child, bro.
No, it wasn't.
Pia si lazima ikuwe ni nini.
Si nakwambia, how do you, it wasn't my child.
Si pengine tu
That we've established as of 2021. My point here is this. She was willing to give it up to another Negro. And it wasn't what? Same way, madem kwa mahao anaweza kuwa akona ball ya msee mwingine na bado anapatia hazi. Naelewa? Na hazi bado ndio atampeleka hosi.
mara akijua ni yake.
Na akijua kila kitu, water ita break wakiwa pamoja. Oh my God! Your water's broken. Take everything, take everything, call the Uber, whatever.
Yeah, we've established that 60% of firstborns at least.
Imagine that. Hey, Brian, imagine how traumatized I was. I was wondering, what the fuck? You're seeing a chick pregnant for the first time. Mtu mliwachana naye about 7, 8 months. Akadisappear tena, next time namuona mtoi kwa 1 year.
Manzi umeruka hiyo story haraka. Mimi na starehe alilala.
It's progressing.
Kwanza ukajua ilikuwa wapi?
Ulichapa, obviously.
Kilimo.
If only you knew. It was at her sister's place.
Wewe. Where was the sister?
So yeah, and she, come, sister may travel. Ametravel na msee wake. Piti, piti. I'm like, shooting. Why not? Nikaenda pale, nikapata yeye wakiwa na sister yake mwingine. Na sister yake pia alikuwa ni kitu. So napata dem ako na ball. Na mso ni nini?
Lakini sasa ni shamba, unacheki. So
Hata utaki pia utaki kaa yule mtu mbaya ati
Fetish. And also you are a man of fetishes.
plus nilikuwa nishatoka keja, so I was like, "Ah, I'm already here.
unakaka judging pale unaweza kosa.
Might as well.
I might as well.
Aha, ilikuwa round ngapi?
Why waste a whole" I know, mbili strong. It was strong as fuck. Strong.
So you confirmed that shit.
Ukarudisha mtoto nyuma kidogo.
Nikaongeza masikio at least. Whatever he was lacking, I added. I said, this is for the
So,
Ah, man.
how do you fuck a pregnant woman? Obviously, ni doggy.
What do you mean?
Yeah, doggy. Go doggy.
Ai we, kuna madem pregnant man hata by 7 months bado anaweza panua fiti.
When you lie on the baby, hey, what the fuck?
What do you mean lying on the baby? Yaani wewe kwani lazima ukiwa juu ya mtu lazima ulale ni?
People shock me, man.
No, hauna mikono. Huwezi shikilia hizo tayola, uzishikilie huko kule kitu. Lazima ulale hapo juu.
That is painful. You're hurting chiles.
For you or for her?
You're hurting chiles. Chapa two doggy.
Bro, have you ever been fucked or what?
Chapa two doggy. Now, where did that come from?
Unajuaje na heart madem? Oh, dem kaya anataka.
Someone is pregnant. It's here. You can see it, bruh.
Unajua una confuse utambi na pregnancy.
You're drunk. Let's move to another story.
Unajua utambi ndio pengine huwezi jipanua hivyo. Umeikula ukapata ukaambua punguza utambi. Kuna madem bado na hiyo pregnancy wako tu flexible.
Mi ni shani ni moja tu. Just one. So I don't know. Hizo de madem, I don't know. I don't know.
Madem wako na bolo.
I mean, I don't know. I don't know. Okay, no, that's a lie.
Mr. Fetish.
That's a lie. That's a lie. That's a lie.
Mr. Fetish. Even when you said it, it came out badly.
Yeah, that's a lie. Yeah. I think they're like 3 or 4. 3 or 4, yeah. 3 or 4. That's that level of deception, bana.
What do you mean deception?
That level of deception is too crazy, man.
How?
Mbona mtu akupitisha kitu kaa hiyo?
But you see, they were not.
Kaa si wewe si buda mtoi. What the fuck? Si uniambie tu ukweli, uniambie, sikiza, huyu mtoi si wako, lakini bado nataka unichape nikwambie nitumie photos nione vile unakaa. I see if this is something I'm interested in. But don't come and tell me, hey, buda, unakumbuka ile siku, ile siku. Hata sikumbuki 3 months ago, sasa unanishow 7 months. You remember that day, sijui nini, That day we did ni wewe. Acha ukora.
So wewe nini yako, timeline yako ya dem pregnant how many months?
How far have I gone? Ama what do you mean?
Au 3 wenye umekuwa nao.
No, hao wengine unajua walikuwa ni watu wako kwa nyumba. Watu wako kwa nyumba, unajua sasa ni unachapa tu indiscriminately.
Oh. Hiyo ni oskof.
Hata mtu amka asubuhi unachapa unamalizia hata kama ameamka ama hajaamka, you know. That is just, I mean, this is your thing, right? This is your thing. Hata yeye anaweza kuamka akugeuza kaa chapo, hebu leta hii kitu hapa.
No, you're just qualifying. Hiyo story ya chapo mwekele hapo ku cover multitude of sins.
Of course, of course, of course. But it's in my relationship. Unacheki. So mwenye ako na shida akuja se because kwa relationship ya kila mtu iko personal.
Akuja mwambie.
Vile nyinyi mna operate ni shauri yenu. Labda you guys like tying each other up. If I was to look from the window, naweza ita makarao. Sema, ah! Dizo,
Niliona mtu akimchoke.
Diesel is being robbed. Diesel is being robbed and being whipped.
Amevaa mask.
Dizo amevalishwa mpaka ile kitu kwa mdomo. Inaitwaje ile ball?
Mouth gag, bro.
There's a name. There's mouth ball.
Kuna ile ball unaingiza, mouth ball.
Sijui inaitwangoaje? Mouth ball ama what?
Mouth gag.
Mouth gag, yes, gag, gag.
Bro, unasema nini? It's mouth gag.
Mimi nimesikia God.
Mimi nimesikia ball.
Wewe ndio umesema ball. Ni mouth gag.
Mouth gag, unacheki hata najua hiyo link.
Badly.
Alafu sasa amefungwa.
After just one he learned all this after just one experience.
Ngoja acha tuende pole pole.
Na mastori huyu jamaa tuambie.
So amekuwa mouth guard, amefunikwa macho na ile kitu ya kulala. Inaitwa vile?
Ile ya ndege ile.
Sijui.
Aya, hiyo ya ndege hiyo. Alafu amefungwa handcuffs.
Like Jesus.
Like, let's say like Jesus, eh?
Ni like Jesus.
Alafu amechukua udem, amechukua zile balls, ameingiza kwa diff ya msee.
Bro, hizo balls pia ziko na jina lakini naona nikiendelea kuzisema.
Let me try and remember.
Zinaitwa golf balls. Ama golf balls.
There's a name, there's a name, there's a name there.
Anal beads.
Thank you.
Close. There's another name.
No, it's that one. It's anal beads, bro.
Maybe in Jaluo.
Oh, I was thinking about the butt plug. Okay, tuendelee.
Ama hata butt plug iko pale.
Kuna butt plug imesundwa hapo kwanza hadi ni glow in the dark.
Iko na tail kama ya rabbit.
Alafu huyu mzee haezi bonga juu ako na nini? Mouth gag. Na anapigwa manyaunyo zile za
Za Yesu.
na analia because
Because when you're caned, it's painful.
it's painful.
Generally.
Yeah.
Kwanza mushanga unajua nayo mouth gag unaenda kusema hii safe word aje.
Uwezi.
Avoid these things, I promise. These things always end in tears.
Wewe, kuna mwingine leo ametuweka.
Sasa upate kaa ule wa Dizo hataki pass, hataki nini safe word. And you're gagged and your ass
Yana kusema twende twende.
Lakini
looks like a rabbit back here.
Go as far as you want.
let me tell you, mi nifungwe hivyo alafu ifike point mpaka butt plug ishapenya iko ndani.
Hata wacha tu kama amechoka when you're dead.
Mbona ustop?
Keep going.
Ushaingiza butt plug, bro. The only fear I had was that butt plug.
Hapana.
The Chile will kill you, bwana.
Hey, save me, save me, save me.
That chick can kill you.
My friend, the only fear I have is that butt plug.
What if
Lakini ushapita paka umeniingiza butt plug.
If it's someone like that Chile you talked about, death, you only come out when she's tired or when you're dead.
imagine utakuwa unatembea tao unasikia nika butt plug bado iko. Unasikia nika imevunjikia ndani. Unatembea tu. It will take you weeks to recover, bro.
Ama unatembea unasikia huko huko nyuma kumelegea sana mpaka the only way kuistop ni kila time lazima uko na ka butt plug.
Unabda tu Yusuf.
Ukiona zungu unaanza kusweat.
Ah,
Manze, leo kuna mzee ametugongesha fetish.
mimi naweza kuweka butt plug ya nini ya ice. Nichonge ice vizuri.
And you let nature act on it.
Bro, that's sick.
Yeah, because now itayeyuka tu pole pole.
That's just sick, man.
It will freeze and get, what do you call those things when your fingers freeze and break?
Imagine, yeah. Freeze your diab on one size. Anyway, that just
Ah, hiyo ni sick. Hiyo unajua, hiyo unaweza ingiza dick hata uko gande. Bro, huko ndani kuna kazi juu yaje. Hata unaweza toka unatoa dick upate imekatika katika.
have you ever, now that we're already there. Kuna dem nilienda kuona alikuwa ni karao. Si karao ama dem wa prisons. So nishaenda kumcheki huko Ruiru. I know she cannot be listening.
You've not named names, so she's safe.
I've not named names, yeah?
I'm sure a lot of prison guards live in Ruiru.
Yeah, because the prison is just right across. I think, no, the prison, whatever. So this chick is one of those people there. So tukawasiliana. That time I had a very clean Subaru. Nika drive, nilikuwa na, I'd broken my leg.
The blue one.
The blue one. So nimevunja miguu, so natumia crutches. So nimeenda mpaka Ruiru, bro, na drive. Mguu ya left iko off commission, but hii ya right si inatosha kudrive. All the way to Ruiru. Kafika Ruiru nikatoka. Kapanda mpaka stairs pale juu.
Kikwete.
The most Kikwete you guys.
Kiwete, bro.
Kiwete, eh.
Kiwete.
Thank you so much.
Yeah.
Hatukuwa tunajua.
Not it was just, okay, tuendelee.
Yeah. Kafika pale. So stupid. Dem akanishow ananyesha.
Ah, leave it. Leave it.
Lakini nikamshow hiyo haikuangi shida kubwa.
Kwangisha.
I mean, si kuna shower. So nikaenda nikawekelea mguu because mguu iko na cast. Nikawekelea mguu nje ya shower. Na nimebalance na hii mguu ingine.
Bro, ungefunika hata hiyo mguu.
Nimeshikilia sijui nini huko ndani najaribu kufinya mtoto mtu. Wow. Bro, usiwahi fanya blunder ufinyane kwa shower.
But I've been telling you, and you guys thought I was shit.
Kwa nini?
Bro, deki ukatika.
Kukatika aje?
Ah, bro, it's like, yeah, inakatika because it's water. It's not advisable.
These things only work in the movie.
Only in the movies.
Bro, sema tu ulidinya dem amejaa mafudhi, mafriction tu kuzikakukata huko.
Steel wire.
Jumia sijaisikia hiyo shit ya kudinyana kwa shower unakatika.
You've done it in the shower?
Eh?
You've done it in the shower?
A couple of times, bro.
Ah, okay. Ah, basi inakabasi shida ni mimi.
Mine has also failed a couple of times.
Failed how?
I make it can't work.
Haikuwa
Yeah, I did.
And I didn't even have a cast.
height problem.
You are castless.
It just doesn't work. Niliwachana nayo kitu.
Hiyo kitu I work, man.
Labda bathtub.
I work. That was my first and last time. Hizo stories za movie nikawachana nazo hapo.
It never works.
Because sasa hata bro, hata usinikumbushe. My Ndula was out of commission for 2 weeks. I was nursing it huko, in a cast.
In a cast.
Now I have a cast on my leg on my ndula, just kuamka na kupaka.
Yeah, hiyo ulichomeka, bro.
Bro, ulichomeka man.
Ulichomeka. Hukuenda Rodis.
Ah, ah.
Hiyo.
Kuna kuchomeka na kuna hiyo. Kwani bro, at my age I know what the difference is.
Ulidinyana kwa shower ukakatika katika.
Kwa shower ilileta blunder. It's
Bro, na mguu mmoja juu kibalance na mmoja ulidinyana for how long hiyo?
maybe like 2 minutes, bro. It wasn't much.
Na ndo ukakatika.
After all that way.
Nikakatika. Hiyo maji ilikuwa maji hard.
Yes, yenye huyu dem haikuwa na make it, but bro, it didn't work.
Ama senye dem predator pale bro, iko tu hivi huko ndani.
Maybe ilikaa ile movie inaitwa Teeth.
Jaws, Jaws, Jaws.
Have you watched Teeth?
I've not watched Jaws. Teeth.
Teeth, yeah, go look for it.
Hata mimi sijaona tu.
It's one of the worst movies that was ever created.
What's in terms of rubbish
This chick, see what happened to her when she was a kid. She was defiled then. She grew teeth in her pudesh.
in Pudesh?
So anybody who would come to defile her, she would.
And the ones she enjoys?
I don't know, teeth is teeth, bro. I didn't watch it. I just watched the trailer. I was like, this is a horrible movie.
I think my worst bathroom nini ilikuwa tulijaribu shower pale nini. Sasa unajua tumemaliza shower iko sasa, si the chick wants to come on top. Tukakalia choo. Ah, but old news. Hiyo choo tulivunja.
Obvious.
Tulikuwa tumekali bro, tulikalia hiyo choo, so unajua tu
Mulivunja ile plastic ama mulikalia?
The cover, ama
nini nini tulikalia hiyo cover. The first thing ili crack ni cover. The next thing I know ni hii choo imetokana na huko,
and mascrews.
sijui nikaa imetoka aje bro, we were down.
And
So unajua nimekalia hii kitu nilichunwa haga.
Na hiyo plastic.
Alafu dem ako hapa juu, sitaki kuscream.
So hautaki kukaa ni kaa you're a pussy.
it
Bro, ninasikia vibaya, ni venye sasa sitaki kuscream. Kuna watu hapo nje.
did not occur
Okay, which shower? Which loo?
Manze ilikuwa pale Doni manze.
when you fell out of the toilet, it didn't occur for you to get up and start again.
Emba, not even Doni, Emba. Haga zangu zina bounce nini? Kwani ulikuwa una fall hivi unaanza?
So mumeanguka mko chini.
Munaendelea.
Tuko chini. So unajua ile bado hiyo pain unajua imegonga wapi huku?
Utos.
Hii nimechuna haga vi serious. Sasa hata sisikii, kumbe nimegwarika hadi huku. Unajua choo imevunjika. Tulikuwa kwa Julius man. Na Julius venye ana aibu manze ameisha hapo. Yaani kwani mmevunja choo?
Naweza cheka hadi niende all the way downstairs.
I can take video. I can personally shoot a video.
Manze, so chini kuna maji, so tunaamka na udem, then so, huku nasikia ni numb. Nikijaribu kushika hivi nasikia nikaa nimekatika. Sasa sitaki hata kuangaliwa kama kuna kitu imekatika.
Drama galore.
But kwa haga hiyo mchuno was legit.
Dakika dead.
You got a new asshole.
Of course the king ingebaki aje man. Mimi nilikuwa naogopa kuna vitu mingi zimefanyika. Yaani naogopa hata baki yangu. Kuna venye hata sasa shaanza kuumwa hadi sana miguu.
Very soon nasikia hata kidney ndio hiyo. While we are at it, this kidney is not making sense.
Ime drop.
Elizabeth, it's the big one. It's the big one.
Elizabeth, I'm coming home.
It's the big one.
Ah, manze tulitoka man. So tumekaa tunashangaa. Alafu unajua saa hizo towel ziko nje.
So lazima uitishe.
Lazima uitishe. Na Julius ako, kwani mmevunja choo? Hebu fungueni mlango. Mko poa? Manze saa hizo siwezi hata bonga. Ushaanguka kwa stairs? Ile ugonge gonge back alafu
So you're still recollecting yourself to trying to
bro niko ma stretching hivi.
like, I hope I've broken nothing.
Bana.
Greedy ass motherfucker.
By the time tunatoka hata sikuwa nataka kuangalia hiyo choo.
Mbona mlifinyana kwa choo?
Okay, tulikuwa tunaenda kuoga. Hatukuwa tufinyane. Tulikuwa tunaenda kuoga twende tao.
Oh, really? Muoge pamoja
Wala.
You guys are showering together.
and nothing happened. It was a plan, bro.
Bro, hizo sasa kuna for a minute zilikuwa normal.
No.
Ile kuna venye mmekaa na huyo dem for a minute.
To shower together.
Unajua sasa kani kumdinya umemdinya, yani ile venye unadai. So kuna zile unaweza enda tu kushawa na yeye mkuje mudunge then
Hoping nothing happens.
not hoping. Kuna zingine hazinge happen kwa hao ya mtu.
Kwa hao ya mtu.
Alikuwa tumekaa hapo for like a week bro.
And you guys were still showering together.
Yeah.
Mshaichoka ama?
What?
Oh, sorry, inaweza kuwa labda ni mtu wa kitambo.
Ah, huyu ni mtu wa kitambo man.
Mulichoka kushower?
Ah, hatujaisha. In fact siwezi singeai tena mdinya kwa bafu. Alafu unajua alikuwa na haga big man, standard of course.
Ulikuwa na nini? Na PTSD ya ku
Si I think hata sahii pengine naweza juu maybe saizi niko a bit stronger, but siwezi kalia choo hiyo kwanza first of all. Ka siwezi kukubeba dogi. Kasi dogi man, twende tu kwa bed.
kuna msee alijaribu standi kwa kokoto. Wow, aliangusha dem alikuwa na zile marks kwa rasa. Za amekalia nini? Kokoto. Because huyu mzee miguu zake zili collapse. Ni mzee ako na tumiguu tudogo kama twa Shimzi. Alafu sasa amebeba kitu, ametoka tei asubuhi.
Ah, zinamshow.
Dem alisimama akasema sasa hiyo ni madhara gani?
The sex ended.
Na walikuwa wamesimamaje kwa kokoto?
Please. Si mko zile shoti za mtaa. Si mmefika mtaa after kukunywa the whole night nini nini. So mmefika zile shoti za mtaa na demu wa mtaa amejipa. Unajua? And there's no other place like home. So hiyo shoti ya mtaa yenye imekuwa kokoto.
Ukaiinua.
Unainua hapo kwa ukuta. Na sasa wewe hujui standi iko na wenyewe. Lazima ukuwe na life support mzuri. Sasa msee bala apigwe, yeye anapiga. Hap, nayo nayo. Pap.
Collapse, collapsing.
Collapse. Ah, never again. Hey, bro, so we take a break.
Huyu msee alikuwa wewe ni.
True that, true that.
We take a break.
This story is so personal, man.
I'll be back in a bit. This is a 420 show. Hey, nisikia nimekazwa.
Yo, kwani ni kesho? Ha, kwani ni oh che MRRIGHT Yo, yo, raps unajua joy iko kwa damu. No cap daily utanipata na kalamu. Straight facts I go hard like a bamboo. Na baa zangu si unajua ni haramu. Mi hutoa stress zangu na kalamu. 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 Mi hutoa stress zangu jo na ink. Sidai body coloring na sidai ink na kani art mi express kwa link all black hadi utadhani Johnny Katinta. I'm so wavy, I ain't brazy. Seaside and you know I'm so cozy. Couple racks I put that on my chainy. And these fools there they act like they know me. Fake friends is a jomko kwa blacklist. Born late 99 nina tactics. They sound same fake buzz ni za plastic. So run run for your life mini chaki. I'm never wrong look ni Nike ID mini boy wa East but me VIP. No mercy ECCRE chatty chatty mouth full uta DIE ati I'm never wrong look ni Nike ID mini boy wa East but me VIP. No mercy ECCRE chatty chatty mouth full uta DIE. Raps unajua joy iko kwa damu. No cap daily utanipata na kalamu. Straight facts I go hard like a bamboo. Na baa zangu si unajua ni haramu. Mi hutoa stress zangu na kalamu. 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 Verse 2 nipe pen na pepa. Freestyle hadi neighbor na teta. Rap tuko kenda, top tunaenda. Inshallah tutaball kama Lakers. Na nikipita yard yako mi ndo mentor. Niko strapped than nimetoka Delta. Keila na Sheila wote wananipenda. No handball hakuna story za pena. Soma lebo kwa kichwa ni new era. Cheza low pia usishikwe jona era. Kwa studio tuna make tu mabomb so karada tuna bring terror. Don't copy my style utafumble. Na skill zile niko nazo ni za wanga. Flow zenu zoko gani za kifala. Chati chati mouth why lie utaganda. Don't copy my style utafumble. Na skill zile niko nazo ni za wanga. Flow zenu zoko gani za kifala. Chati chati mouth why lie utaganda.
First thing in the morning, buda naamka hadi sijadema ngena kwa mlango na msana knock, kumbe ni Arif na set kivela. Why do angels come so soon na bado ni mapema, itabidi ni washe screen triple pingo maza wahenga. First thing in the morning, buda naamka hadi sijadema ngena kwa mlango na msana knock, kumbe ni Arif na set kivela. Why do angels come so soon na bado ni mapema, itabidi ni washe screen triple pingo maza wahenga. Mababi wanapenda ku ons kiboom boom boom freno kaga sina go boom bro minus cheze na hii kiboom boom ni puff nikis Jifom kiboom boom.
Yarif kwa keja na seti mango kazi wake unataka hiyo medi gengeng kwa keja pedi ufala tupende utakula mahedi toa form but kama ni wengi wacheza kilolo chunga hiyo senti zishike hadi wa daydream chunga mambanga huharibu medi Kanairo imejaza madhegi mangoko wa pills ni wengi saichika lijiona nga keki skuizi ulia timbona simpendi sisiri hatupeni madating wifi ni moja users ni wengi wafala utabaki tu pending mpaka inachotwa chunga mapainting.
First thing in the morning buda naamka hadi sijadema ngena. Kwa mlango na msana knock, kumbe ni Arifa na set kivela. Why do angels come so soon na bado ni mapema? Itabidi ni washa screen, triple pingo maza wahenga. First thing in the morning buda naamka hadi sijadema ngena. Kwa mlango na msana knock, kumbe ni Arifa na set kivela. Why do angels come so soon na bado ni mapema? Itabidi ni washa screen, triple pingo maza wahenga. Mababi wanapenda ku ons kiboom boom boom freno kaga sina go boom bro minus cheze na hii kiboom boom ni perfect jifom ni kiboom boom.
Jushori anapenda mabombom yo paka kwa kejani pudhum na bonga jua story kuhusu hadi na shuku shaiki wa bubu kejani ukuje na kutu huwa simfel na mpiga marungu gengengu kuwa na zugu chunga bromance kujange huku sisi mi upiga maluku not face to trip mandugu na teli ucheza na zuku hadi uko TZ kwa kina Zuchu mababi anapenda kuuns pit ni kali yani ni boom boom si run hizi ma streets huko Nairobi sindo magungun.
First thing in the morning buda naamka hadi sijadema ngena. Kwa mlango na msana knock, kumbe ni Arifa na set kivela. Why do angels come so soon na bado ni mapema? Itabidi ni washa screen, triple pingo maza wahenga. First thing in the morning buda naamka hadi sijadema ngena. Kwa mlango na msana knock, kumbe ni Arifa na set kivela. Why do angels come so soon na bado ni mapema? Itabidi ni washa screen, triple pingo maza wahenga. Mababi wanapenda ku ons kiboom boom boom freno kaga sina go boom bro minus cheze na hii kiboom boom ni perfect jifom ni kiboom boom.
This is Rogue Radio.
Yo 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 yo. Wrong rende. Tundura mamblei na ama.
Alex, bye.
Zoza Nation, yo. Mana driller, Check. Turn me up, turn me up, man. Yo. Karo alipurura kakula karo na kadai tulimtundura. Islando kwa hizo maklab madingo smart na kunywa kwa chupa. Yo, nasikia imekaribia kura. Akunda baro miaka 5 sewa na turushia mfupa. Karo alipurura kakula karo na kadai tulimtundura. Islando kwa hizo maklab madingo smart na kunywa kwa chupa. Yeah. Nasikia imekaribia kura. Akunda baro miaka 5 sewa na turushia mfupa. Tupate juu ya ndom na chrome, in short tuko in high spirits. Wanakuwa dosana mto mpaka wanawishi mngekuja wawili. Sinema homegrown hata kwa TV sio na KBC. Kuna siku nimeuliza Alexa kana jua siri akasema z. Yo, dili kivana silit. Drink ilitepwa, master aliyekuwa chini na Guinness mbili. Mgema alinena usiende na mrenga bigi kushinda hari ya Mugithi. Atunanga kichana nywele tunaziachilianga chini kama Mungiki. Naona maridhe kwa chibide na kikalio sit. Ngidhe upigwa kike kesho yake unasikia Voltico nil. System si upiga biza bet na chill na squad ya D. Yo, mandem hivyo ndo alijua kwa pin kwa streets. Uko na gun na una badge aje. Tuko club lika imerun, tuko stranded yo. Wapi mshande? Yutu wa mange, End month naija come, watu washandwe, Karo alipurura kakula karo na kadai tulimtundura. Islando kwa hizo maklab madingo smart na kunywa kwa chupa. Yo, nasikia imekaribia kura. Akunda baro miaka 5 sewa na turushia mfupa. Karo alipurura kakula karo na kadai tulimtundura. Islando kwa hizo maklab madingo smart na kunywa kwa chupa. Yeah. Nasikia imekaribia kura. Hakunda baro miaka 5 sewa na turushia mfupa. Mareunion zetu Si upatananga tukienda Ingata. Stoni yangu ya kwanza mikumbuka nikichulia Biafra Magava akunbamba ndidukanganya nkaingia kwa ngasa inaitwa ubadiving na sibongi sana others nitakuwa vulgar. Mode alimwambia ye washiki kitu ye ushika tu mkia. Kufika 16 akuwaishika pitu alishika tu mimba. Amina ye waminia hadi anageuza ticha mjinga. Alianza kutupima kakwa politician sahi amegeuka kila. System sahi hadi leo na kipatiwa ganja na diste. Nite kiteka uko na kitu sanifizo bangi tuive. Ndiye alinchuja kufika mtiecha mi upata mdila alifunga. Mdila alifunga kufika mestin meiva mdihia kanchuja. Uko na gun na una badge aje. Tuko club lika imeran tuko stranded yo. Wapi mshande yutu mange End month naija come. Karo alipurura kakula karo na kadai tulimtundura. Islando kwa hizo maklab madingo smart wanakunywa kwa chupa. Yo, nasikia imekaribia kura. Akunda baro miaka 5 sewa na turushia mfupa. Karo alipurura kakula karo na kadai tulimtundura. Islando kwa hizo maklab madingo smart wanakunywa kwa chupa. Yeah. Nasikia imekaribia kura. Akunda baro miaka 5 sewa na turushia mfupa.
Oh, yeah. Kauna jinawo, kauna jinawo, kauna jinawo, sikuje upanje sapa, takuwa keroma msapa. Kauna jinawo, kauna jinawo, sikuje upanje sapa, takuwa keroma msapa. Zako ni kavu, zangu ni fucha, ndo maana wanazitaka. Cheka na nyavu kama rauta, badati amenikaba. Nikibonga kwenye sound wanajibamba. Yeah, wananikanja unajinawo kama kinyani, siku ya tifo, siku ya kifo kwenye hema wanamezea tema na rezi ya game tunasiti tukimbetea rada ni kuunga chuma blame unadai umemea rudi muta usimlame umekaliwa na slay King Viking na kuja na mbogi ya Odin fika kuchachisha whole scene nakata mabia Steve Austin za kuwahedi na sunda kwa moshi tukipiga mariba na oldies usifike bila noti. Unajinawo, sikuje upanje sapa takuwa keroma msapa. Unajinawo, unajinawo, sikuje upanje sapa takuwa keroma msapa. Unajinawo, unajinawo, sikuje upanje sapa takuwa keroma msapa. Unajinawo, unajinawo, sikuje upanje sapa takuwa keroma msapa.
Unanicheki, mimi nakucheki. Tuko magas, tuko ngata, hakuna mabreki. Go slow, wind down, sina mbio. We got the whole night, baby, I'll see you. Bust it down, make that ass shake. Songesha down, kama earthquake. You the one I wanna be next to. 'Cause you drop your plans every time I text you.
Yeah.
Yeah, whoa, whoa.
Mina jina wo na wafuga kanda wo, zimenishika zimeni nice zimeni wawo. Orosho wa pato nilimpiganga chapo, yani penga na tako nilimdishika tako na wa school ka kampo nina lyrical ammo. I got five on it tano, I got five on it Pretty girls, they in love with so hippie. Tunaroria when you come to your city. Anachali but she showing me titties. Anachali but she letting me feel it.
Unajinawo, unajinawo, sikuje upanje sapa takuwa keroma msapa. Kauna jinawo, unajinawo, sikuje upanje sapa takuwa keroma msapa.
One day this game gon' have me inside. Industry niggas gon' see me live. All my dogs have been put on the side. That's right. Yeah. Emergency dial. You don't want me around you. I could be a handful, just be cautious, I'm emitting fumes. Emergency dial. Don't want me around you. I could be a handful, just be cautious, I'm emitting fumes. Be cautious, I'm emitting fumes. Just be cautious, I'm emitting fumes. Emergency dial. You don't want me around you. I could be a handful, just be cautious, I'm emitting fumes. Tooth nail on the field. That nigga can't go home. Yes. Translating to going hard, cause a nigga doesn't really get a home. Don't got the home. I Down to pick the bone, right? But the bars weighing me down, man. I ain't going for a mortgage when the carnage follows up when I jump on the sound. I ain't about to take the preachers off the business, almost handling the masses. Yeah. Prayer to Almighty God, forgive me, no, I may deserve some curses. I got one favor to ask. One favor to ask. May the opponent see heaven, cause I give him hell. The furnace will cool, Diablo finna make me his not, man. I know art was man, I gotta be wavy. I'm knocking all of them up. The bars are heavier. I give you uno piece advice, nigga. You should call up on your savior. It's not about the red carpets, about the red garments. I'm talking the most time and keep all your trophies. So you drop it with a little bit of brain for more than niggas saying it. A cycle test on me. Should I get strapped? Strapped? Never mind, I got my raps. Cause they drop shells when a nigga eject all of the content from a white impact. I got a twinkle. Miss me with it, you ain't no star. Man, it's not long before I will be looking back to all the niggas that is scarred. One day this game gon' have me inside. Industry niggas gon' see me live. All my dogs have been put on the side. That's right. Yeah. Emergency dial. You don't want me around you. I could be a handful, just be cautious, I'm emitting fumes. Emergency dial. You don't want me around you. I could be a handful, just be cautious, I'm emitting fumes. Just be cautious, I'm emitting fumes. Be cautious, I'm emitting fumes. Emergency dial. You don't want me around you. I could be a handful, just be cautious, I'm emitting fumes.
Yeah. Shout out mahasla wote huko nje. Lazima to make it happen ama aje. Big up manze Clue na Sudi jo, si ati nini. Clue asha.
Kani rap itanitoa na rap hadi nikanje. Kani mboka itanitoa na trap hadi nikanje. Kani yasu itanitoa na work hadi nikanje. Kani books inanitoa na soma hadi nikanje. Till I'm paid, I'm rapping till I'm paid. Hadi nikanje. Till I'm paid, I'm trapping till I'm paid. Hadi nikanje. Till I'm paid, I'm working till I'm paid. Hadi nikanje. Till I'm paid, I'm reading till I'm paid. Hadi nikanje. Kani rap itanitoa na rap hadi nikanje. Kani mboka itanitoa na trap hadi nikanje. Kani yasu itanitoa na work hadi nikanje. Kani books zinanitoa na soma hadi nikanje. Till I'm paid, I'm rapping till I'm paid. Hadi nikanje. Till I'm paid, I'm trapping till I'm paid. Hadi nikanje. Till I'm paid, I'm working till I'm paid. Hadi nikanje. Till I'm paid, I'm reading till I'm paid. Hadi nikanje. The Flani Club nime approach maslay kunso tatu. Mkono nimeshikilia album copy tatu, drip all black jale ya rechi ni timba nikawasha wafike bei, niko biz now wakufika bei walidai ni washike day sai niko biz die pleasure sina time ya kucheza na kila kazi lazima niomoke ka ulijitoa ikijipa na kutoka yeah maybe wako mad niko back on my bag, niko back on my bag, usifeel bad nikitopizi chats, nikitopizi chats usiwe sad ukitolewa kwa game, ukitolewa kwa game hard work usiseme ni luck, pay back zile siku ni luck fanya kenye utafanya sijali hali yangu fiti keche inapanya spendi marat spendi masnitch minda kudis niligonga mrembo wako once fani anadai anani miss alinipea head kwa me leta akakam kukiss mali jaikosa kujipa bro wateja na shinda kikama kigo shinda hapo uche kitu kigrow zoezi kwa wingi saimi ni pro umejaribu but uko below kani rap itanitoa na rap hadi nikanje. Kani mboka itanitoa na trap hadi nikanje. Kani yasu itanitoa na work hadi nikanje. Kani books inanitoa na soma hadi nikanje. Till I'm paid, I'm rapping till I'm paid. Hadi nikanje. Till I'm paid, I'm trapping till I'm paid. Hadi nikanje. Till I'm paid, I'm working till I'm paid. Hadi nikanje. Till I'm paid, I'm reading till I'm paid. Hadi nikanje. Kani rap itanitoa na rap hadi nikanje. Kani mboka itanitoa na trap hadi nikanje. Kani yasu itanitoa na work hadi nikanje. Kani books zinanitoa na soma hadi nikanje. Till I'm paid, I'm rapping till I'm paid. Hadi nikanje. Till I'm paid, I'm trapping till I'm paid. Hadi nikanje. Till I'm paid, I'm working till I'm paid. Hadi nikanje. Till I'm paid, I'm reading till I'm paid. Nyongo na waru cheki nikiblow, huwezi flow vile mi na flow, huwezi rusha vile mi na throw, ukijaribu jipate kwa flow. Wanani call hello, link bado kwa bio, ningekuwa US ningeuza snow, yani white ama coke, Mnachochongoma tuma kitu na mtu anaishi vilavish. We COG una wish, we si producer ka Travis, una Kylie wako Gladys, luku ni safi. Gladys imepigwa pasi, nilihaso nimejiestablish, watu wa media publish. Nataka karembo kazuri kanabonga Spanish, seafood kando ya beach, sembe na fish. Ulidhani utanipata nikavanish, walidhani na go broke, nina depression nishikwe na stroke. Hawa wase wana joke, mi na put in work, nikisip H2O, mlango yangu nimelock, beat imedrop, ashre kuna dope, nikisha puff na feel kama pop. Nasoma scripture nikilost mi uturn to Jesus, yeah. Kani rap itanitoa na rap hadi nikanje. Kani mboka itanitoa na trap hadi nikanje. Kani yasu itanitoa na work hadi nikanje. Kani books zinanitoa na soma hadi nikanje. Till I'm paid, I'm rapping till I'm paid. Hadi nikanje. Till I'm paid, I'm trapping till I'm paid. Hadi nikanje. Till I'm paid, I'm working till I'm paid. Hadi nikanje. Till I'm paid, I'm reading till I'm paid. Hadi nikanje.
This is Rogue Radio.
Mubs got beats.
Yeah. Guys.
Miko, you playing, boy.
I'm saying, dude, you gotta pass the light, you know what I'm saying?
Yeah. Let's get it. Ooh. I do whatever I want. Yes. You tryna abuse a G, bitch. I do whatever I can. Kukuchomea without a pan. Boy, unachoma na wewe si sana. Ooh. Mimi nina thirst, thirst. Mimi nina gas, gas. Kazi yako ni ku act tough. I do whatever I want. You tryna abuse a G, bitch. I do whatever I can. Kukuchomea without a pan. Boy, unachoma na wewe si sana. Mimi nina thirst, thirst. Mimi nina gas, gas. Kazi yako ni ku act tough. Nikicheza juu, cheza chini. Kinipiga na mgunda kupini. I will only wish you well, fuck a genie. Ndakumada bila kutumia bundeni, amini. Oh, oni amini, shingo chengi baridi. Misika nyinyi, kelele tu banyingi. Check me when I bring the feeling. Happy, makali baridi. Check, cheki waridi. Black iko mjini. Ooh, hisika yo gengeton. Hii ni Blackberry, hisika yo telephone. Hii ni jam deadly, hata uwezi tell I'm not there with you, utadhani boy you teleport. I do whatever I want. Yes. You tryna abuse a G, bitch. I do whatever I can. Kukuchomea without a pan. Boy unachoma na wewe si sana. Ooh, mimi nina thirst, thirst. Mimi nina gas, gas. Kazi yako ni ku act tough. I do whatever I want. You tryna abuse a G, bitch. I do whatever I can. Kukuchomea without a pan. Boy unachoma na wewe si sana. Mimi nina thirst, thirst. Mimi nina gas, gas. Kazi yako ni ku act tough. Leta phone bro na my head. Yani headphones na mangwai ndo tuseti. Wesi rapa, we comedian usiketi. Unacheki, unachekesha watu wengi, mi uchekesha tu mapedi. Wao hang out na walevi. Mi ni prince ikikam tu kwa assembly. Niki smoke up, mi rise yani ascending. I don't vibe well with a lady, 'cause I think that I'm an alien. Goddamn, cheki rhyme scheme, utadhani mi ni poet. Mi mpole, nikikupatia ndole. Mi ni kama simba tu kamili, buda we ni kama ng'ombe. Buda mi niko na simu mbili, shit yako ni shonde. Goddamn, I do whatever I want. Yes. You tryna abuse a G, bitch. I do whatever I can. Kukuchomea without a pan. Boy unachoma na wewe si sana. Ooh, mi nina thirst, thirst. Mi nina gas, gas. Kazi yako ni ku act tough. I do whatever I want. You tryna abuse a G, bitch. I do whatever I can. Kukuchomea without a pan. Boy unachoma na wewe si sana. Mi nina thirst, thirst. Mi nina gas, gas. Kazi yako ni ku act tough. I do whatever I want. Yes. You tryna abuse a G, bitch. I do whatever I can. Kukuchomea without a pan. Boy unachoma na wewe si sana. Ooh. Mi nina thirst, thirst. Mi nina gas, gas. Kazi yako ni ku act tough. Yes. Ooh. Ooh. Mi nina thirst, thirst. Mi nina gas, gas. Kazi yako ni ku act tough.
I'm saying, dude, you gotta pass the light, you know what I'm saying? Lazima ipite kidogo kwanza, hata limekula kuwaka bado.
I wanna lose it all. Everything I do for y'all, these haters don't condole. Feed your soul, let the music do the chores. Lose control, I wanna lose it all. Lose control, I wanna lose it all. Everything I do for y'all, these haters don't condole. Feed your soul, let the music do the chores.
Yeah.
Lose control, I wanna lose it all, nigga.
Msela had to really take the dive, ndo nkajua ni deep. Mini killer bila trigger ama clip na kani beef na pull up Kigali creeper, utadhani mini creep. Usidhani ni madharau nikispit so sick. Lose control like there's nothing to lose, I stay lit. Utadhani I've been high toka juzi. Anytime they say my name I make it sound conclusive. Truth is, nikifika kwa booth, utadhani booth is. Lose control, I focus on winning. What I mean is nasaka shilingi. Mi nimetoka chini na ndo maana siringi. I gotta keep it low key, I'm from humble beginnings. I'm minding my business, I'm moving in silence. The music defined as mine's going over the line na nimekuwa nikigrind. I'm at the top when it comes to the top of your mind.
Lose control, I wanna lose it all. Everything I do for y'all, these haters don't condole. Feed your soul, let the music do the chores. Lose control, I wanna lose it all. Lose control, I wanna lose it all. Everything I do for y'all, these haters don't condole. Feed your soul, let the music do the chores. Lose control, I wanna lose it all, nigga. Yeah. Dep on the dice, know what I mean? I'm a rapper wanadhani mini shark, so I swim. I be talking to my demons every week, telling me, yeah, shorty blowing when she raps any day. And now I'm back on this shit. Had a feeling that I never had on the beach. Steady sneaking on me, tryna diss. Got my niggas, they be all up in your house on the trees. Man, I'm so ill. Finally, we gon' make a deal. Ride or die shit, son of a bitch in the front seat. Tamani shada na take, tamani kula na pesa na songs, G. I am not losing my brain, life's a bitch, bila the thongs, G. Huh. I don't know to do this lovey-dovey songs. Don't let anybody say you ugly song. Brother ni chafu huku na bado sini wasafi man. That's what I'm saving you, telling you, come to Africa. Lose control, I wanna lose it all. Everything I do for y'all, these haters don't condole. Feed your soul, let the music do the chores. Lose control, I wanna lose it all. Lose control, I wanna lose it all. Everything I do for y'all, these haters don't condole. Feed your soul, let the music do the chores. Lose control, I wanna lose it all, nigga.
Nimesacrifice bando ni inheliki kikaya. Skiza close, out of control, zoned out nikispit hizi mastanza. Hey, na drool ndani ya Shark Tank. Juu greed imeja kwa soul brain hadi kwa nutsack. And I ain't craving no snacks, no relaxing here, no complaints, no comparisons pia. Akili flani clouded but the vision way clear. Hey, nilimess before ni rise, ndo maana na mesmerize. Close your eyes my guy and see beyond your sight. Na usifright, free your mind, just lose yourself, lose your pain, ongeza ego, lose your pride, win the fights, bali losses saa ingine ukamna price. Na fly bila mandege juu chini ni Adidas na grind. So before you lose yourself nani, quick strap yourself and sing along na me. Hey.
Lose control, I wanna lose it all. Everything I do for y'all, these haters don't condole. Feed your soul, let the music do the chores. Lose control, I wanna lose it all. Lose control, I wanna lose it all. Everything I do for y'all, these haters don't condole. Feed your soul, let the music do the chores. Lose control, I wanna lose it all, nigga.
Toa mkebe.
Welcome, welcome, welcome back to the 420 show. It's Kive here with Dizo and Jav the Pav.
All day, all day.
What do you guys think about body shaming though?
Body shaming, what do you mean body shaming?
Kasa ukipata mtu mnono utamwambia, I mean,
Huyo ni mnono.
Kama as in akiniuliza namuonaje, I'll say it as it is, man. We ni mnono. Ndio sasa tujue mbona umeuliza.
Of course volunteering is bullying. Huwezi enda tu, wewe ni mnono, wewe ni mnono.
Siwezi kuja tu nipate mtu mnono ama mtu mkonde ni kwa. Unajua unakuwa umekonda sana.
Yeah.
Hiyo sasa ni bullying.
If you're talking about political correctness or what?
If I'm asked,
Tuseme udisappear kaa 2 months, ukirudi umechrome.
oh, nitakushow bro, si kumekuwa fiti huko menu umenona aje? Ama
Sio hiyo si body shaming, hiyo ni umenona.
Hiyo ni observation.
aje si umenona? It's a fact. I'm stating a fact, you're fat.
Ah, okay.
As in umeenda ukarudi na unaona kuna venye umenona. Ukienda ukonde itakuwa umeanza tizi nini, kuna venye umekonda.
Ama una dedi.
Ama una dedi.
Buda ni aje?
Nilikwambia wache kudinyana hiyo design unadinyana wewe na usikiagi.
Hey. Unaona sasa? Ndio hii sasa.
Unaona sasa shida ndio kukonda kukonda hapo unakaa hapa tu watoto wengine hapo.
Wages of sin.
No, but watoi hawakangi, I mean, kids don't
They don't have filters.
have filters.
But what is body shaming though? Me, I never understood.
I've never understood what is.
But body shaming is a new term where you cannot tell somebody anything about their body because apparently it's not yours.
Sasa ajifiche.
Okay, that one might be bullying. The one I've just said, you can't just approach people and start telling them you're fat, you're thin. But if your opinion is sought, so where does body shaming, I imagine, would be you just find fat people in town and start laughing at them and calling them fat and shit like that, or thin or whatever.
Basi inaingia wapi basi?
No, like there's a photo of the president of this country.
Yes, I saw it. I saw it in the morning.
Amepigwa akiwa sijui wapi.
I'm a chrome living.
Oh, mjamaa amenona badly.
It's like he has, looking like he has lupus.
So,
Ni venye haja smile ungeona hadi meno zimefura.
but so Boni went hard on him.
Boni Boni.
But the one who resigned from politics.
Boniface Mwangi, the one who resigned from Facebook, he's back, he's back.
He said he's out of social media as well. He's back. He couldn't keep away.
Yeah.
He couldn't keep away.
So Boni is one who comes and says, "Ah, this guy's cooling all the chums in the country." Pop. Then this whole group of people comes and says, "Oh, you're body shaming this guy."
Okay, for first of all,
But kuna ile comparison. But there is something that has happened anyway. I don't know what it is, but ameongeza weight haraka sana.
mi ya Boni
Aliumwa na nyuki.
basi hajakula pesa yetu vizuri. Juu kaa hiyo weight ni juu ya pesa yetu, basi hizo mabillions zimeenda wapi? Huwezi naona angekuwa atembei.
Si ndio hizo mabillions.
Ile sasa ni kunona ile. Yule si ni mjamaa tu pengine tu yani maybe ali stress eat or maybe just life is good.
Hey, that one, you or
But design venye nani ameiweka Boni na ati venye huyu mjamaa amekula pesa zetu. Hiyo sasa ni body shaming hiyo. Hiyo naye hiyo ndatetea Uhuru.
Dizo.
Hiyo
Good evening, gents.
Yes, madam.
Welcome Muti.
No, nataka tu ku clarify. Body shaming ni ku criticize, yani nasema tu yani vile huyu msee anakaa.
Ufai kukua mnono hivi, unakaka pig hivi.
Mazee kuna vile unachoma, unaanza kukaa nguruwe.
Huyu mtu amemcriticize. Oneni venye huyu mjamaa amekula do yetu. Wewe unajuaje amenonea nini?
So you think he was so stressed?
so how that is body shaming.
Huyu mtu mimi sijui juu pesa zenye tumeibiwa, basi nataka kuona parliament yote imenona.
No, but let's deal with the issue here at hand.
No. Let's deal with the guy we are seeing.
Because the issue at hand here is this. Huyu mzee ameaccusiwa, there's been a lot of stories about grand scale corruption in the government, ndio?
Amenona.
He's the one who announced it, 2 billion per day.
Yeah, he said.
Which sijakataa.
Alafu sasa yeye ameenda akatoa story. But again, remember, he's a public figure.
Yeah.
No, sijakataa.
Ni vile Kanze Dena alitokea pia. Remember when Kanze Dena came out? And people realized, Allah, this chick has added some weight.
This chick is fat.
And then now everybody come and said, no, she's just gotten a kid. This is just baby fat and everything.
No.
Nacheki, wakasema, stop body shaming her.
Sasa unaona hiyo ya
Have we become too sensitive?
I'm wondering
hiyo unaona hiyo ya
Yeah, because that's
at what
kusema
yeah.
point does body shaming happen is what I can't.
Why can't we just make fun of the way you look and we move on?
wacha niweke sasa venye hiyo picha ya Orezo Boniface angedaisha huyu mjamaa si ameongeza weight manze, na venye tunateseka, yani huyu mtu kuna venye bado ananona.
Yeah.
That's
Thrive.
Hiyo si body shaming hiyo, lakini kuanza kusema ati zile pesa zetu nao tunaziona mahali zinaenda, hiyo ni body shaming.
not what he wanted to say. That's not what he wanted to say. No, it's not.
Ah, ni kama umekutana na msako na deni yako.
Ni kutuambia huyu mjamaa amenona nini, eh?
Msako na deni yako. Labda deni ya tao 2, msana buy pizza. Na amechukua na mapoko kaa sita na amekaa.
Kubuy pizza. Hapana,
Unamsema, hey bro bana,
Na toppings
ni
this should be a good time azeni.
kwanza.
mtu ako na deni yako.
Na amenona nona kiasi.
Punguza deni jo.
Hapana, ni mtu ako na deni yako na ukutane na yeye amenona. Umwambie wewe umenona aje na uko na deni yangu.
That's what Boni asked.
I think that's what Boni was asking.
Na, that's body shaming bra. Wewe umenona aje na uko na deni yangu?
It's not. No. It's not.
How is it body shaming?
How is that body shaming?
Haufai kuwa unanona ukiwa na do yangu.
In my mind,
Guys, can
Ai.
Uko na do yangu bro.
I insert another aspect of body shaming?
Unanona nini? We, wacha nikuulize.
The person feels bad. So the president is basically saying, amesikia vibaya vile tumekuwa tukimtroll.
bad what? Basi ugeenda gym. Ugeenda gym.
Aya, wacha nikuulize. Wacha nikuulize.
Mnono naye ni mnono. Mimi chenye imemnonesha mimi sijui.
If you're fat and you're feeling bad about it, whose problem is it?
Chenye imemnonesha sijui, but nigga is fat.
If for example, tumeenda Madaraka Day, inaitwaje? Te, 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 te.
Moi Uhuru Day, sijui what.
Te, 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 Alafu au makara wana match pale, moja atokea amechrome. Sasa nyinyi ni show. Are we What's happening there?
Ya kwanza nitasema kwanza huu ni mtu wa traffic.
Huyu ni mtu hafai hata kuwa hapo. This person should not be in the disciplined forces because wewe unatuaibisha, you should not be operating that way.
Ni wa traffic.
He can't even do his basic job, which is chasing thieves.
Yes.
He can't make it.
So kumaanisha kaa Obama aliingia na nywele black akatoka na nywele white, mi nataka prezi wangu atoka na nywele white.
Sio mashavu.
And nataka atoke akaenika he's one step in the grave.
Sio mashavu.
Yani ile akue ako so stressed that you don't have time to eat, you have time to nothing.
Bro, unajua apparently kuna stress eating. Ah, cool kids wanakuwaga na stress eating.
Hiyo haiko hiyo side yetu.
Naona nyinyi hamtaelewa. Mtu anaweza kuwa na stress muone mtu anaishi fiti. Ah, bra, stress eating.
Stress eating.
Constantly, every day.
What do you mean stress? Unakula nini ukiwa na stress?
Ice cream. They wanga
Yaani ukiwa na stress mdomo wako haitulii man.
Kwani stress,
Unataka tu, yani wewe unataka tu kudishi huko.
but stress kwani si ya pesa?
Si ndio nasema
apparently.
What are you eating?
stick to your lane.
Stressly, my boyfriend left me.
Stick to your lane.
Oh my God!
Oh my God.
Ice cream, pizza, man, yani anataka ajitreat.
Ice cream, bro.
Because uko na stress.
Ice cream.
Because inaitwaga stress eating, bro.
Stress eating.
So hiyo
You
It's a lot of nonsense.
mimi hakuna mahali, by the way, mi hakuna mahali I feel hapo. In fact, I just don't like Boni, man.
don't like, oh, you don't like Bonnie.
I don't like his context.
Oh, so your judgment is clouded.
I don't like the way he approaches things.
We shouldn't listen to this.
It's not clouded. It's not clouded. Na imeniprovia right. Venye tu ameapproach hii kitu, it's haina hiyo context ya kalko nataka kuingilia huyu mjamaa, si hata siku muingilia kwa like na mjamaa umenona venye tunateseka hivi form. Unajua, lakini si tumwambie yenyewe now we are seeing where this money is going. Where are we seeing? Huyu mniga is a part of mahali do yetu inaenda. Kwa hivyo mbona wengine wanaona? Mbona Ruto hajanona? Ruto hajatuiba ni?
Ruto anaendanga gym.
But unajua nini? I think
I think something is getting lost here between you and him.
we just need to focus on what is right now. What is?
He's fat. Tuseme tu he's fat, hiyo tu. Hiyo nitakubali.
Do you think it could be something medical?
It looks like a sickness.
Bana ame blow up immediately.
There's a sickness called lupus, I think. People vimba and shit.
Unapata water retention, eh?
I don't know what causes it.
Kuna yenye unaweza pata water retention.
Like this guy, this magician called Dynamo, you know him, the guy who walked on water.
Yeah.
Then Jesus 2.0.
And then
He got that disease. He's looking funny nowadays.
Ah, for real?
for real?
It's one of my favorite magicians. I follow him.
Ina nini after how long?
I don't know what causes it, but amevimba uso, you can't imagine it was that skinny kid.
Like I remember Dynamo alikuwa mdogo. Sasa ni mbigi.
Amekuwa fat, his face is looking like Uhuru's. So there could be a sickness, or
Si tulimuona
But again,
it could just be plain.
juzi. As in tulimuona juzi. Tulimuona juzi. He wasn't that big.
It
no, hawezi chrome haraka hivyo.
could be plain
Bana.
Hawezi chrome haraka hivyo.
gluttony.
No, I don't even think they would allow him to. You get?
Just juzi here when he was talking, he wasn't that big.
Yeah, when he was fungaing as a tight one.
Yeah, he wasn't.
Ah.
There must be something.
And so this photo is for when? Today or a few days ago.
Today. Today.
Yeah, it's looking abnormal. Even me, I don't remember.
You see now, there's also two ways of doing this thing. Siwezi kama ni kuenjoy juu ya kitu juu yako. Ukiwa na deki ndogo, boobs kubwa, those are very natural things that occur. Yeah, big ass, very natural. Your height, your look, kihara, your big lips, that's body shaming.
That's probably where body shaming. That's where body shaming enters for me.
Your nose is a bit bigger, macho zako haziko balance, whatever. I cannot tell you anything about you that is, you
Chongo.
Based on your
cannot
That you can't
physical.
sort.
change.
But vitu zingine, I mean, I think
If you're fat, you're fat. There's no body shaming there.
we should be so confident in ourselves that you grow up like a fat kid. Wale wamezoea akitukanwa pia anatukanana.
Unairudisha back, man.
So I'm fat, yeah, I'm fat. Sasa tufanye.
Mpaka unajipatia jina. Big Show ama ki Fat Boy.
Fat Albert.
Fat Albert. Fat Albert.
Fat So.
Ama goli. Unajua goli walikuwa wale wanono.
Ama ujite Bazu. Babazu wote ni wanono, man.
Interesting, interesting.
So,
So yeah, kuna
Yeah, so I'm against us not having the right to say whatever it is.
to say what we want, to say the truth, really, honestly. It's saying the truth.
Yeah, just to be able to say what it is that I want to say.
The truth has been gagged, man.
Yeah, I just should be able to say. I look at you, I'm like, kama sai juzi tumeenda na juzi udem wa Akothee. This chick won some, either a year or two ago. She won some sijui Miss Tourism where.
Demo wako the mtoi wake ama?
Mtoi wake alishinda nini?
I can't remember, but she's won some taji fulani ya beauty.
Oh boy.
Beauty.
Taji sio. Patieni Kibe kamusi.
Taji, taji, bro.
Wewe.
Charge is wrong.
You guys should know that.
It's the wrong one.
Eh?
It's the wrong one.
No. He's on point. Yani
Ah.
You guys should know that I dumb it down for you guys.
hajai make sentence.
Eh? Yeah, I know.
We didn't want to discombobulate.
I did not want to.
You can't even repeat what he said.
I can't. Sakamlukutingly.
Sakamkunda, how the boss used to make up those words.
Ah, uh-huh.
Mzee wako there?
Bro, mtu wako alishinda taji ya?
Ndio hata mimi nilijiuliza.
But
Nikajiuliza tukue too serious. Unajua mimi siwezi enda niseme nataka just because I can, ama najua ule budangu ni mdosi wa International Athletics sijui Federation hapa Kenya. So me, I want to go represent Kenya 800 meters. Hata nikiwa nataka aje, that person has to be the one who has won by merit.
Merit.
Anasema tufanyaje? Let's work on merit tafadhali. Kaa kitu haiko, haiko.
Haiko.
Kaa kitu iko, iko.
So unasema mtu wako there kushinda on what?
Ah, mi nasema tu I could make sense.
Kwa nini?
I mean, ni taji. It's where people are competing. This is Kenya. We're very, very hot chiles. Extremely.
Bro, modeling
This kid is not hot.
Huh?
I've not seen her.
has never been about hotness, bro.
No, bro. Bro. Usiongee nikaa aujui.
Modeling has never been about looks.
Tafadhali. Unaweza kuwa labda ulikuwa unashinda Miss Africa something. Na pia Miss Africa something kuna Waafrika wamejitolea pale. I'm just saying sahi labda we're going according to likes. It's not about merit anymore.
The first Miss Kenya, unajua alikuwa nani?
Nani?
Miss Orie Rogo Manduli.
But she didn't take it when she was 59.
Alikuwa na looks nini?
Oh damn.
I don't know how she looked when she was that age.
Ah, tafuteni hata hizo mapicha naye mniambie.
She was what? She was, I think, 20. Tunaweza tafuta kwa internet, bro.
Eh.
Find me Orie Rogo Manduli.
Done.
Winning a taji.
Winning a taji.
It had never been about beauty, manze. I think ilikuwa ni about a body type na confidence.
No, it is. No, it is always about beauty. Always about beauty.
Nope, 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 man.
Wasikudanganye. It has nothing to do with brains.
Beauty being
Hakuna modeling tumeenda tukaambiwa ni about beauty.
prettiness or body type or what? What is beauty?
It's body type and confidence. Si hiyo ya face hakuna. No wonder kuna venye wanatembea ati bro,
Face with no, Ongengo hawezi bebea kitu. Ongengo hawezi bebea kitu. Hata even if you have so how much confidence,
Afrika maong'ong'o wamekuwa wakibeba all day.
even if you have, I've never seen an ugly miss something.
Saizi kwanza ma black models ni wagani, man? Wasudi to the core. Ni venye tu yani, come on, man.
Those chicks are pretty as fuck, bro.
Mnapenda kuchocha vitu waziko bana.
They're pretty as fuck. Ongengo, no matter how much confidence you have, if your face looks like an elbow, you're not carrying that thing.
Kuna pretty na kuna manze
Maungunga. Maungunga wanapigaje lap huku nje?
Kifaru, bro.
tukaongelea beauty, kuna watu tunaweza sema wanafaa kuwa hapo.
Those Sudanese girls are pretty as fuck, bro.
Si hizi vitu zenye tunapeleka ati Miss Kenya.
There's another one called what? Alek Wek. Ah, chick was hotter than fuck, man.
But dark, dark.
Well, kuna, sijasema ati wote ni waugly. Kuna wale wenye wameweza na kuna wale wenye wamebeat.
That's you named names.
I don't know, sija ati nimekaaga na nimecram ma models.
Unajua nini? Hii shida ya hizi mataji zinaendelea huku nje zinajajwa na mademu.
And jealousy creeps in.
Not just jealousy, kuna ile inclusion. Na unajua compare na inclusion, compare ni compare. Si lazima ati uwe unajulikana ama umeka mna sijui 10,000 likes ama nini. Bro, una make it ama umake it. Now, if men were to be given that responsibility to choose the woman who's going to represent Kenya out there, who dem hata make it?
Aya, wacha niulize. Kama ni about beauty, si ndio? Which tukae tuseme kama sisi tunakaa tunaangalia tunachagua based on beauty. Why did they have to introduce plus size, man? Mbona hakuwa?
That's the inclusion he's talking about.
Bro, inclusion nakwambia that everybody now can be. Na hii game
No, even kitambo hakukuwa na mbigi unaenda kukatuokia nani huko.
Sindio, because that's...
Kwani hakuwa msupu? Unataka kuniambia hakuna watu wabigi wa supuni?
sasa sikiza, si tuko nakwambiaje?
You've just said it's based on body type, a certain body type.
Sasa mmetoka mahali looks nini? Mmetoka tena it's not based on looks.
No.
Sisi tunakwambia inclusion ndio inaleta blunder.
Tuna
Where you can even include an ugly woman. Na tuseme hakuna ugly kwa hii country anymore.
just
There is no ugly in the world.
ugly disappeared.
Anybody can make it.
Mutoe kwa dictionary sasa.
Yeah, so there is no beautiful, there is no ugly, there is no fat, there is no thin, there is no man, there is no woman.
Let me tell you how stupid it is. Juzi kuna msee fulani ameenda akafanya nini? Akasema he's changed his gender from man to woman. He does not feel like a man anymore. Wakamwambia hiyo, by the way, it is totally legal in this country. You can be whoever you want to be.
You want.
Akasema, and now I want to join weightlifting.
In which country? Which country is this? I remember. Aliosha madem, leave it.
How does that even make sense?
Aliosha madem walijam.
How does that make sense?
Just because she feels she's a woman.
Yeah, because he feels that he's a woman.
Oh, he feels he's a woman.
That is a shortcut to a gold medal.
And then now, as long as they've agreed for him to change his sex in his head, you don't even have to go cut off your ndula. They can agree na uende hata kwa AG uko kwao. Na useme, by the way, kutoka leo, you start calling me she. I don't feel like a man anymore. Now, because you've already agreed that, wakasema, when he applied to do that body, the weightlifting, they couldn't stop him. Mzee alikuwa anaingia anasema ni category gani niko kwa hiyo category.
Hizi zote
Whichever category it is. And he won like everything.
from 25 to 1,000 nazibeba zote.
But unajua mtu kwa tena huwezi anza ati kumblame, man. Alipata loophole tu kwa hii shit yetu. Juu kama ukiniambia stories za equality, ni aje Semenya anakimbia na mademu?
Ni dem.
Sijasema Semenya si dem, but yule si dem pase.
Pasa is what?
Yani hiyo body yake,
I'm sure she has a senye. Maybe the clit is a bit longer, but akona senye.
so it's like a dick.
I'm certain she has a dangler.
Meaning I'm sure kuna watu wanakaa Semenya, kuna watu wanakaa Semenya, tuwatafute tu. Kwani na equity.
Wares pamoja.
Wares pamoja, then tuchukue na madem.
There used to be a one before her called Maria Mutola.
Juu sasa yule si anasafisha dem clean.
Ah, no, ni hiyo wasafisha mpaka they banned her. She was unbearable.
Huh?
You know,
Why do they ban her? Wangetafuta tu watu kaa yeye kukue sasa na Olympics ya hao.
But as far as she's
Tuache history ya sijui hakuna mtu anakudiscriminate. Ni kama sasa uniambie unataka kuweka mambuzi huku na makondoo huku, hiyo ni discrimination.
but Dizo, wewe sasa umechanganyikiwa.
Kwa nini?
Hii kitu inafaa ikuwe ni race moja. One race.
Ah.
Right? Kama we ni Jaipur, kama we ni mwanaume, kama we ni Space Ghost, kama we
Pistorius,
Okay, so unasema mix them, gather them.
ni wale race warhead. Race warhead. If you can make it in that race, then it's a beautiful thing. Football iwe ni moja, hakuna football ya machali na madem.
Ah, hiyo hata kuna time nilisema hiyo.
Every sport needs to have just one thing.
because equality, because equality.
Then tusikue, because equality.
Yeah.
Now if we're going to equality, let's go there. Then we include everybody in the race. Hasa Pistorius kaa anaweza kimbia na akina Usain Bolt, akimbie.
Aya, kimbia hapo.
But I don't want to watch a race of akina Pistorius. Sis?
Mimi hata bok.
Hasa mzee mwingine anakimbia. I have no time for that. It's taking 300 seconds for this guy to cross the line.
Ama umekaa pale stadium unasikia ta ta ta, kuna mtu amekimbia na machuma kwa miguu bado.
Goody, goody, goody. Mwingine amerusha javelin imedunga sijui nani. I don't want that. Race when you ahead. In 2015, believe it or not, Bruce something, I'm going to Bruce nani?
Jenner.
He was changed to Caitlyn.
Caitlyn Jenner.
Is it Caitlyn Jenner? From Bruce to Caitlyn.
Yeah.
Ndio ujue the world is going crazy. He won Woman of the Year bila kukata deki. Glamour.
Mademu ali jamba.
Glamour Woman of the Year.
Si ndio equality ile?
Hakuwa amekata deki.
What mean hakuwa? Ashakata mpaka leo.
Ashakata.
Aje. This guy is eating best of both worlds.
But
Anaingia choo za madem na anawafinyia huko ndani.
I think alikuwa alikata D.
afu anatoka na sura ya kazi.
Oh my God. Ah, trans manye. Uko na deki, kata deki tujue unataka ku cross over.
So
But that's what equality means. This is the equality people are fighting for.
Then if it's equality, then wear handbags, do whatever. Let's have one race. Let's have one thing.
hiyo ndio equality.
Hiyo ndio equality.
Equality ni si wote tusimame hapa hapa juu. Si ati mwingine anaweza, wewe ukikuwa mrefu ni sawa tu, ukiwa mfupi sawa, hiyo ni shauri yako, but si wote tuko hapa juu, that's equality.
And equity
Si wote tuko hapa juu.
Yes.
versus equity.
Sasa equity sasa si ndio sisi tulidanganywa na equality, tukafuata equality, tukasahau equity.
Na sasa since tuna insist na hiyo equality, si tuende tu nayo kabisa.
Tuende tu nayo.
Tuseme hakuna gender, hakuna nini, kuna compare.
That's why this
So if you can drive very fast, irrespective of whether you're a man and a woman or a woman, even in politics,
Hakuna girl child, hakuna boy child, hakuna juu women rep.
hakuna women rep, there's nothing like that. There's no boy child, boy rep. Everybody goes for the same position.
Positions za Kenya ni 8 positions, 8 provinces. Fight.
Endeni huko, kila mwenye ataichukua ataichukua.
Si lazima kuwe na special consideration for women wakienda kupewa tenders. No, tender ni moja. Nani anachukua? Bring your documents, let's see.
Kama juzi nilikuwa na complain na hii sisemi kwa ubaya manze, as in
Sema tu kwa ubaya, haina noma.
Sema tu kwa ubaya, man.
Sema tu.
sensitivity on the side. Kawe ni kilema na unaweza drive, sielewi mbona unapatiwa parking yako kubwa hivyo.
Gari ni the same.
Una drive gari ni the same, just park like us, man. Ni nini? Ndio tu manze, kuna msee anachukua parking ya gari mbili. Handicap. Bro, umeanza kudrive, ungekuwa na dere,
No, but kama wewe ni handicap na huwezi park gari kwa parking mzuri, kumaanisha hata kudrive kwa
Then
wacha kudrive.
barabara, you're a danger to everybody.
you shouldn't be driving.
Uni nini hiyo una drive? Ka uliamua unaweza drive, hatujakataa. Yo, drive venye unadai na udrive na kila mtu kwa barabara, sijui ati wewe ni kilema tu.
But na udrive na watu wote kwa barabara.
Alafu umerealize ama vilema wanakuwaga na machungu sana. As in, they're always so bitter.
Entitled.
Matusi inakuwaga tu hapa. Anangoja tu akupashe.
Usikatae kumpatia ashu kwa street. We. Another one abused me.
Wale waendesha gari.
I thought I could abuse Fox, man.
Alikushow nini?
Alinitukana. Kwanza I removed the wallet. That's why I stopped carrying a wallet. Kulikuwa na ashu imesundwa hapo kwa mfuko. So nikatoa wallet, nikatafuta ashu nikamrushia. We.
Alikushow umekaa Nairobi na ashu.
He abused my mom plus. Mama yako sijui what.
Na huwezi mseti wo.
Aje, ni kilema.
Hauwezi mchapa kofi haraka.
I almost took back my 10 bob.
Pa! Umbwa wewe. Aanze kusema unamuibia.
Oh, so wamestunya mbaya.
Mwizi huyu, mwizi huyu.
Bro, ni kilema man. Huyo mjamaa anaweza amsha faul hivi ikikupata.
No, huko the hands are usually huge.
Ati afanye nini?
Anaamsha faul.
Ah, get the fuck out of here. There is nobody in the world akishaanguka niko huko chini anaweza niseti. Ah, si ukuje basi, nachukua tu mawe na kugonga nazo. I will be 2 feet away from you. Poop! So, si hepe. Hepa. I don't have to put a single finger on you. Ah. Ama unachukua tu broom unamchapa nao kwa umbali.
Ah, but
Shwa bap. Ama nyaunyo.
bro, hebu imagine lashing unaweza get hii dunia, hata wacha hii Kenya.
Hey, manze utato, you'll make it to the news.
You don't what?
Lashing, watu wanaweza kulash badly.
Ah, no,
Umechapa kilema.
Physically and
sikiza, sikiza, shida yenyu ni mnaona mtu based on their physical attributes.
Yeah.
Yeah, that's the problem. That's the problem. Mnafaa muangalie ujinga iko ndani ya mtu, mjue vile mtadeal na mtu.
Alafu kutoka hapo tunakuja tunaangalia physical attributes, and then bado on the other side we are crying for equality.
Bro, first, si mimi nilikumake kilema. Let's just have something clear. Yeah. I'm not the one who made you this way. So my sympathy for you is as anybody else who's walking there. Yeah, mtu mwingine akikama niongeleshe before tupatane na wewe, ndampatia huyo do. So you don't have to, I don't feel as much as you think I should feel for you. So if you come to me wrong, bro, hata ukamkaa pastor umevaa hiyo kola, alafu uniongeleshe vibaya, I will not look at you as a pastor.
Tunacheza tu wrong rende hapo real quick.
Nasema, oh, ah, kumbe wewe ni fala tu, tuende ufala.
Unaona challenger.
I'm seeing a challenge. Hata mtoi wangu, my own daughter or son, I come and challenge, I always feel challenged. I'm like, oh, okay, you want us to go there?
NBA Finals.
Let's go.
But yeah,
Unaweza mtoi, come, let me show you a thing or two. Unajua labda umesahau mimi ni babako.
ukiamua tunaenda huko chini tuende.
Let's just be pigs.
Nini?
Yeah, but if you're going to behave with respect,
Then we all behave with respect.
then we all behave with respect and dignity.
We all be the bigger man.
Don't give me that crap of I have to be the bigger man.
Be the bigger man, baba.
And you remain the small one.
No, you can do whatever.
No.
You can scream all you want.
Yeah, you unaweza nitusi venye unadai. Nitupie hadi mama, ni slap. I'll be the bigger man and relax and tell you.
But Jesus advised that shit.
No, but why did he take a nyaunyo? Why wasn't he a bigger man in the church when he went and found people in the temple? Akawachapa manyaunyo. Mbona, why wasn't he the bigger man?
Si angehamisha hiyo temple. Aache hiyo ikuwe market. Now the market was working there so well.
Mbona hakufanya, he should have snapped his fingers.
And therefore, after
Those everybody turns into a dove. Shida ishe.
that, he said, the kingdom of God is inside you. So what was the drama with the temple?
Watu wako melipa. Mbona mjalipa?
Oh, by the way, alikuwa amelipwa. Mjapatia Karisayo ama ndio alikuwa anaitwaje? Caesar.
Kaisari.
Amjapatia Kaisari.
Kuna story kwa Bible. Walienda kuingia, sijui ni Ohangla ama ni temple. Na Jesus himself. Walikuwa na disciple moja, sijui walikuwa wametoka around gani. Wakienda kuingia wakaambiwa, hey, hapa lazima mchote. Hapa hakuna free entrance. Ule nani?
King Kong is about to perform.
What was the song came to my head. I was going to sing it.
Them love me, them love me, them love me.
Them love me. Them call me ladies man.
Ladies' choice, them
And you guys are still insisting you're still insisting Kenyan music is good.
they look nice, look so nice.
Ah bro, it was, man. Unasema nini? Unataka kuicompare hiyo ya saizi na saizi?
So unasikia? So Jesus akaambiwa the Jaipur is about to perform.
Your song ilikuwa down, bro.
Akasema, ah, Jaipur ana perform. Ah! Unajua Jaipur? Jaipur is in India. Jaipur is where they used to make the prosthetics.
That Jaipur food.
Yeah, so it used to be a Jaipur foot or a Jaipur hand. So it used to come from Jaipur. So tulikuwa tunaona msee mmoja, mtu akiwa kilema unasema, ah, huyu ni Jaipur.
Nika kuita kitu chinku.
Ba kitu kaa hiyo, just
Ah.
That's a bit of racism here and there.
yeah, hey, tafadhali.
Sprinkles of racism.
Huyu mzee akaambia disciple, akamshow, ah, since hatuna entrance na sijabeba do.
Yeah.
Na lazima hiyo Ohangla happen.
Na lazima tuingie Ohangla. Kimbia pale kwa Lakeside. Ile fish utashika ya kwanza, ufungue mdomo utapata iko na nini something hapa, iko na do hapo ndani, alafu kamna hiyo do
Iko na matao.
Ukamna,
ulipe entrance, no, chap chap. We fisherman, chap chap na ngoja hapa nje.
Bashi ziishe.
Eh, basi inaweza isha na ukimbie jo. So mzee alienda akapata fish mgoja, akaingiza kichwa mkono ndani akatoa a very expensive sijui pearl or pearls.
Ah.
Ndio wakatumia kulipa entrance.
Guys, this your story.
Hani bala Jesus angeambia huyu mzee, forget I am here. Angemguza tu forehead. Poop.
Have you
Iweka ile itwaje?
Miata.
watched this?
Men in Black.
Men in Black, yeah.
Amfanya tu poof.
Ushaona hii series inaitwa Preacher?
What was all that drama?
Oh, yeah.
Kuna msee anaitwa Preacher anaongeanga and you do what he wants. And he's using the voice of God. Sasa si Jesus ndio voice of God.
I would have preferred
Si angesema tu forget the entrance.
you're a cow.
Ama hata acha hiyo angesema angetani yote yote kwa hiyo bashi.
Ukwe maji.
Ikue maji.
Ikuwe maji.
Alafu aishie aseme
Anasema
Ikuwe niko hapa, si
mali ya zenu.
either
tuko na tei huku.
nasema amesimama hapo nje anasema, oi Omosh, either umwacha niingie ama yote hii.
Ama mkunywe maji all night.
Hapa hiyo tei tuigeuze.
But these things are joke. Yani go and find
We imagine Jesus angekuwa ako na ball yake ya football.
in terms of a footballer.
You remember the guy who owned the football ndo
In the mtaa. Hey, that guy was God.
your story makes sense.
Atendo fish huko. Hey, but nimecheka. I've forgotten that story.
Me, I would have picked the guy with my powers, picked him, nimpeleke juu mpaka juu ya temple. Nimweke wapi?
Mmoja hapo juu.
Nitamchukua nikishatoka bash.
Mwambie usicheze cheze hapa.
Na anikumbushe.
Hapa
Mkitaka mse
Because
utadunda.
ashuke, sare 12.
Kalsuta.
Ushampeleka huko uambii mtu, si mlango iko hapo.
Oh, bouncer.
Sasa ushaingia.
Wewe si ushaingia.
Oh, sio
Pengine hata unaweza ingia uite anko yako Archangel Michael pale akama ashikilie hiyo mlango just in case kile kifala kitoke huko juu.
Ashikilie mlango.
Huwezi jua pia shetani anaweza cheza naye.
sare moja.
Una
So hiyo ndio ilikuwa story. I was so shocked and I was intrigued. I was like, Allah.
Be I'm just fucking amused. Hiyo story nimecheka. I had not thought of it for a long time.
lakini Bible.
Alafu you tell us this is true. You actually believe this shit. I don't know how dumb you are.
No, but let's go slowly, because just because you don't believe it doesn't mean it's not true.
It didn't happen.
Yeah. It's you who's chosen not to believe it.
It's preposterous. It is not physically possible.
But mimi na feel Java nikaa wewe nikaa uko na ka belief ama uko na ka heartbreak ama tu yani uja let go.
No, it's just amusing. It's just nonsense. And I can't deal
If it's nonsense
What was happening?
with crap.
umeipatia airtime mbaya.
What was happening while you were there? What was that about?
Well, I was there?
Yeah, ulikuwa umechizi ama?
Yeah, I think, no, I was certainly brainwashed to believe. I didn't make a choice. I was born and I was and I ran with it.
What if maybe you're still brainwashed?
No, what if I look at what happens when I have to think for myself? I didn't have, I was there not by my choice.
Bro, bado uingilia church 98% of your time, man.
It's so ridiculous. That's good. That's okay.
No, but that one I understand.
That's okay.
How?
It feels good kudunga wase. You know, they're just a punching bag waiting just to punch them.
So
So Jabu kama anasemaje, Jesus is not real. Wala anakuja hapo.
na anawajibu mpaka yeye ukasirika na hao.
And I enjoy.
Sikasirikagi.
So him, his work is
So
Sikasirikagi. I am amused.
just to enjoy chatting one after the other. Look at you and then anawakotia mpaka verses zao.
mi sijaelewa. Sijui kwa nini unaweza peleka nguvu yako yote huko kama uiamini.
Ni njaro yangu bana.
Saizi ungekuwa unatuwekeaga zile za
Kila nyani na starehe yake kwa miti.
unatuwekea beliefs za universe sasa. Unaachana na church, uache kuipatia airtime.
So saizi unatuambia haya. Hii science inasema kwa revolution ni?
Revelation.
No, kwa ile evolution.
Evolution. I know everything. I know everything.
Kwa evolution iko hivi na hivi. Tu school huko.
Sio job yangu. Go and read for yourselves. I'm not your father.
Kuna pastor mwingine alikuwa na pray ya dem mwingine a lose weight. Did you guys see that thing?
Enlighten us.
Yeah, imagine someone praying for you to lose weight.
And obviously it didn't happen. So she had bad faith.
Hatuwezi jua, pengine amelose Uhuru amtafute.
Imagine that.
Prezo anaweza kuwa msick na mnacheka hapa. You're making memes.
Si hiyo ni mjamaa na pray, kwani mtu What do you mean?
You're making memes.
But it doesn't matter.
That
Si anaomba.
Does it matter?
is sick.
No, it doesn't matter. No, it doesn't matter.
He's a human being. He has a right to be sick.
I would want him, and this is what I would want from a leader. I would want him to take me through his life because I have given you the chance to lead this country. Okay? Whether I voted for you or not, you're still the president. Whether I kithni or endekni.
Now, on top of that, aling'ang'ania hiyo kitu.
Hata nikitaka kudedi saa hii na alifight.
Hey, ng'ang'ania for that shit.
So you're the president now. It doesn't matter how I feel about it. But one thing the president has to do is for sure, he must keep me abreast on all his affairs. I want to know that my president is okay.
Yeah, he's no longer a private person.
So if he's not feeling well and he's in a situation, akuja niambie, "Kibe, sikiza ni hivi." Vile utuambia watu wakae home. Kama niambia, "Sikiza ni hivi.
My fellow Kenyans,
Nimekuwa sisikii poa na ndio maana notice niko vile niko."
ndio nimevimba hivi.
Kwanza saizi venye kuna hii story, sijui kunaweza kuwa na hiyo ni phase 2 ama ni phase 3 ya corona. Hatuwezi jua inakuja unavimba, man. As I'm just saying, at this moment right now, I'm so paranoid.
Yeah, but he needs to talk about it. Aseme, "Hey,
We need to know what's
Yeah,
this is my situation."
up.
he's no longer a private person, and we're not in the 60s where presidents were kings.
No, he's not. No, he has to talk to us because if these guys are telling us every step of the way what they are doing in State House, wakienda walifungua factory ya Ghana wakatuambia, wakafungua sijui wapi pale railways wakatuambia.
He has to, and then actually siku alikuwa anafungua factory, hakukuwa amevimba hivyo.
So anaweza tuambia, "Hey, sikiza, hii ni reaction fulani nilipata juu ya dawa.
Niliumwa na nyuki.
Don't make a big deal out of it."
Ama niliumwa na nyuki.
Yeah.
I was
But I'm still at the job. So we just shut the fuck up, tunyamaze, tuwache afanye kazi yake.
Afanye kazi yake manze.
But ukituacha huku nje to speculate, bro.
Then you get annoyed because people are speculating.
Alafu jam tukispeculate kitu hatujui.
Then utajam sasa juu tuna speculate.
Yeah.
Ungetokea nje mapema useme, bro, as long as you're a public figure, you see Dizo right now, what you've done is you've not declared yourself a public figure.
Then people,
Yeah, true that.
So you can keep your stuff secret all you want. You don't have to explain to anybody anything.
It's my opinion.
Umze hata watoi wake lazima wabehave.
we must even know who these kids are.
Exactly. And we cannot even allow his kids to just go prancing around everywhere because tunasema, "Ah, hatutaki kuwa na situation, give your kids security." Because for now, whether I like it or not, you're my president. If Uganda was to come, I'm behind you as the president. Let's go fight those guys. You know what I mean? I want a healthy president.
Tuingie pale Roysambu Ruiru, tuende guns zetu pale.
Hey, hii politics yetu ni yetu, ni yetu. Ati?
Ni Roysambu ama Ruiru?
Tuende hapo Roysambu one time. No, Ruiru.
Ruiru, chukue machuma.
Ruiru tuchukue guns zetu hapa.
But what's the coincidence between Madema Ruiru na anyway, forget about it.
Huh? Kwanza unajua kuna mother na daughter wake walishikwa na
Walikuwa Ruiru, it was somewhere else.
Walikuwa hapa, I think
Ilikuwa Dago.
haikuwa Ruiru.
Dago, ilikuwa Dago.
Ilikuwa Dago.
Oh. Manze nilidhani
Someone wrong.
With sniper rifles.
ni hizo sides.
So anybody who's on doing any public service, mi nataka hata ma MP. Usikuwe MP wangu na una dedi.
Without me knowing.
Because you're going to cost me first that by election, number one. I want healthy people working for us. I don't want someone who's going to spend half his time in hospital.
Like Nigerian president.
That should be a prerequisite. Yes. Before you get into office, show us your health card. Tuambie, are you healthy enough to run this job? It's a serious job.
What are your allergies?
Hey, show us your insurance card. Ni nini wamesema unadedi nayo? But you cannot just go into public office na nobody knows anything and you're going to keep quiet about it.
Hello.
Lazima tukuinterrogate.
Alarm inalia.
We must interrogate.
It's time to go work.
Bana. Hiyo simu inakuwa irritating.
Mimi nimefikira ni alarm, it's curfew.
Na unajua unaweza sikiza
Kingora ya curfew.
mangoma pia zinatokaga kwa hiyo simu, man.
Now, like the Nigerian president has been at home for maybe a month since he was elected.
He cannot be totally working the way he's supposed to.
All his time he spends in England getting treatment, all these years.
Yeah. Ah, yo.
And you're still crazy, you can't.
Hiyo si basi unakula tu do, wewe umeingia hapo ukule do ya country.
Hiyo sasa, you're shortchanging your people. Our leaders should be healthy.
And if they're not healthy, watuambie na watuambie what's the backup plan. Tuambie, "Hey, listen, me I'm undergoing this and this and this." Kama mimi na wewe tunaweza kama hapa tuongee na tuseme, "Hey, yenyewe jo, hey, last week jo hiyo tumbo imenimake." Wewe tuambie nini inaendelea, it's okay. Hata tuambie na Kikuyu ndio watu wa majuu wasisikie.
Wasishike.
Eh. Kama sema, "Ah, ndiye na thina inyu mutikamake tu hamwe."
Yes.
That means that don't worry, you guys, we are together.
Bro, una
Simple. Kani Kijaka kama sema, in Bondo there is no water.
madung madung.
I feel, yeah, it would be I would be very, very pleased if this guy would just stop being, he just, yeah, aanze tu kuwa transparent.
Transparency, man. Anafaa kuwa
These guys are not transparent at all. That's actually the point of this conversation.
Stop trying to prove to me who you are. That one you can prove to me on a piece of paper.
You're not a god. We know you're not a god.
But when you're talking to me, I want you to hear you. What are you saying?
And also realize that you are our employee, man. You're not our boss.
But you see now,
but tushamweka hapo sisi, unajua.
No, he's not a boss. Hata ukimweka hapo, he's not.
you see, if you're coming from a point of fear, and chances are unapata wale watu labda wanamuadvise, kuna washii wengi hapo. So hao wanaogopa kusema ukweli.
Na
You see, for men, Diesel, mimi naweza kama kwambia, "Hey, Diesel, sikiza, story ni hii na hii na hii na hii," and I know you'll take it.
lakini sasa
When my eldest sister, when she passed on, my dad was, I think he just turned 85 or something. I mean, my granddad. So everybody in Nairobi was afraid that my granddad couldn't handle that information from where? When he was in Shags. So tukamwambia, no, sasa madem ndio wanasema, asiambiwe, asiambiwe. Si tunasema, si tumshow tu ajue vile anakam. Na ile speed atakam nayo tumshow system go.
Hata kama
All the ladies, my aunties, ni wakasema asiambiwe. The men we folded, right? Huyu mzee alifika tukiwa sijui pale Montezuma. So mi nimekaa naye and my dad sasa na budangu, sasa tukawa watu watatu pale. Tukamshow, tumekuleta hapa kukushow Njeri is no more. This guy just put his hand to his chin. I took it like a shot of tequila. Alafu akabonga like nothing had happened.
Like yani akaendelea tu na story.
Akasema na mbona mkuniambia nikiwa huko Nyahururu? Why didn't you tell me when I was in Nyahururu? Tukamshow, oh, you know, they didn't want us to tell you. Akasema, ah, kwani wewe mnaangalia niko miaka 85 nimeona watu wangapi wamekufa?
Hapo ndio nakaa hivyo na realize by the puny ass.
I felt so stupid. I was like, oh man, I should have just gone out and I would have come out as a hero here. This was my moment. Now I look like a puny.
Look like Robin.
Ah, nice, very nice. Look like a puny human being.
But
Robin in pants.
mnajua funny enough ni I doubt I'd give that news.
True. Oh, you're not a guy who can break the news.
I'm not, man. Mi ni ule tu I feel I'm too blunt to come
But
That news should be said bluntly.
tell someone something.
that's how it's supposed to be.
That news should be blunt.
Si lazima uni prep, uni prepare. If something bad has happened, don't come and give me a whole intro. Just come and tell me, hey bro, vitu ni hivi na hivi. Huyu mzee amego ama hii kitu imefanyika, what are we supposed to do? But sasa kama unaanza kuni prep, nyamenya, you know, nani was sick, na hii maisha unajua watu wa
Unajua hii maisha
But siku hizi watu wana land.
ni kubaya. Sasa unajua hapana.
manze.
So even for the country, for the sake of the country, tuache uoga. If there's anything happening with any leader, tuache kusoma kwa gazeti ati sijui 60 MPs have cancer. Ushasikia hizo story? I want to know who.
Who are these who have
Who are
And I want to
cancer?
these?
know what stage are you?
Yeah.
Ndio nijue vile najiarrange pia mimi kama Mkenya. How many deaths are we expecting? And if you're fighting for it, and which hospitals are you going to?
Hata
Yeah,
Because you're a person of concern.
but hata sahii naona COVID to some point imetuonyesha pia age yenye tunafaa kuweka leaders wetu.
that thing is quite annoying, by the way.
55 and below, men, ndio tunataka leaders. 55 and above,
You're too scary for us.
yeah, just step aside.
Anybody should.
Juu wewe sasa ndio utaanza kuleta ma rules za fear, then put everyone into it. Huh?
Yeah, because kama wewe, you cannot make the rules.
55 and below. Huh?
So let me give you, you're right, by the way.
Agreed, 100.
You see, like, leo vile niliamka nikaambia watu hii, asikizeni, I don't know how you guys play outside there. And I don't want to know.
But I want to just reiterate that children play with children.
Children.
So because matoi nyinyi mnajua vile you handle one another. I don't want to see a grown up playing with you guys. Because grown up ajui vile nyi ucheza. Watoi wangu huko nje mara 50 a day. But as long as he's a grown up atalia. Unacheki?
Atakuona kwanza umemwona, mko na ile eye contact.
Bas, aenda through that whole process.
Aangushe.
Na pia they are unable to grow when it comes to the activities that they are doing. Because the grown-ups have so this is too safe.
It's too safe.
Mtoi anakwambia kama uende uone how I hang from a tree.
Umuone hivyo nakwambia.
Na saa hiyo ameweka mguu ka like a bat. Mtoi anahang akiswing akiswing hivi.
Utoe nyaunyo.
Sasa wewe ukimwona mtoi akifanya hivyo, wewe toka hapo, toka hapo. So mi niliona watu akifanya hivyo nikawashow, I think this is not the place for me because I think you guys do this by yourselves without us being there. Okay?
That makes sense.
That's true.
Doesn't it make sense?
It does.
So you cannot create rules for them. But if you go outside, you're going to create rules for them. And you're going to inhibit everything that is happening for those kids.
True that. For the kiddos.
Same thing with these old guys. You cannot create rules for health na wewe ni mzae.
Na we mwenyewe msick.
We mwenyewe na affect badly. Huh?
Wewe ni msick, wewe ni mzae, alafu na create rules that the whole country. No, the whole country is not sick like you.
We are not old like you.
We're not old like you, so we don't have the same fear that you have. But leo msanga kama semeaje, wale wanajua wako fiti, au ndio wataka waende wafanye nini? Wafanye job. The job will not stop.
Ukijua uko 50, 55 na above, work from home.
Work from home until we tell you you cannot. I mean, you are safe to go out. But everybody else who's below there, go build the economy.
Alafu pia wale no, hata even below, mkijua mko na uko below 55 na kuna pre-existing condition pia, work from home.
Hapo we didn't, hatukutumia akili, man. Hapo tungetumia akili, tungecheza hii game tuseme, hatutaki kuona wazai kwa streets.
Unaona? Ah.
We'll take care of you.
That is what we keep saying.
Mumaintain huko.
The implementation was shit. Absolute shit.
Yeah.
Na huko sasa kama ni hao ma leaders, unakumbuka ile siku ukisema hii curfew tunawekewa na lockdown, of course ni hao watu rich wenye wanajaribu kuprotect their assets.
But we know this themselves
Unaona?
Because now they're moving away from the lockdown being something for the disease to something to security.
for the disease to security, really.
Why?
It's security.
Why?
Because there are poor people out here looking at my house every day at 8 o'clock.
Na ame lose job na hii pandemic.
Unafikiri wataangalia hao yako for how long? How many more months do you think they look at your house?
Yeah, so at 8 o'clock they fuck off. I don't want them hanging around here at 8 o'clock.
Sasa si ndio maana unaweza shtukia hata wanaweza irudisha juu. Usikie hizi cases zimerise, we are going to take it to 7.
Yeah.
No, to 7:10 uamke pige lap kwa hao rudi kwa bed.
Bro, unatoka kwa hao, curfew inaanza 5 to 7. Mali tunaona ka light kametokezea ndio waizi wasikuje pia hivi hivi.
Yeah, thieves are becoming many. Desperate people wanna build up.
Unaona? So the curfew itaendelea as long as they are protecting their own.
As long as there's poverty,
Juu hata hao wenyewe sidhani kama wanajua the next step.
no one knows the next step. Even these people closing us down don't have a plan.
Umesikia saizi watu wataanza kuchukua nini, vaccine ya cocktail. Ile yenye umechukua ya kwanza unapata second round haijakam. So inabidi unapatiwa hii ama ile yenye.
That is another problem I was having with this vaccine.
Umix ingine.
We know this government very well. The government cannot guarantee. See, vaccine ishaisha apparently. It cannot guarantee two shots for the same person. Utapata ya kwanza alafu iishe. Like now I think the vaccines are over. So what, you have one shot, then what?
I think
So unangoja ya make nyingine, eh.
Then you go for the Russian one. You go for the it's a fuck up. This government can't do a damn thing.
Bro, unaona za mtoi anakaa tumbili.
so if we can't, na sahi tuko at 400,000 people who have been vaccinated after all that drama.
With one shot, just one shot.
Hata tujafika half a million.
It's wasted money. It's wasted money.
After all that drama, 1.5 years later, we are at 400,000 vaccine people who have been vaccinated. If this vaccination was vaccination, imekuwa mchaka.
And
Hii kitu ingekuwa ni ya ukweli. Singekuwa na ukisha vaccinatiwa, you're free to live like a cockroach.
no, you need two shots apparently.
Just move everywhere you want.
You need two shots which are not guaranteed by this government.
But apparently hata bado hata after hizo two shots bado unaweza get
Yeah, you can still get it. See,
But
nini, you can still get
Kidero got it the other time.
that's the thing.
the corona,
That's the story we're getting here. Other countries are vaccinating and opening up their countries, opening up their restaurants, opening up their bars,
Because they're vaccinating a lot more people.
because they know that the economy has to be opened up. Wapende wasipende.
500,000,
Hata sisi tungesemaje, so far we vaccinated 13 million, let's open up the economy.
the economy.
400,000 versus 45 Million, there's no dent there.
Sasa 400,000.
You've not done a thing.
But if this is how we're doing it right now, with all the numbers that we have, we imagine. With all the drama, na unajua watu wetu wa social media,
And all the fears tumewekwa, all the fears.
My problem is the government cannot even, the government cannot even, yeah?
all that drama, we are on 400K. And you know Nairobi has how many people? Nairobi kuna watu wangapi?
5 meter
5 ama even 6. 4 was a few years back. So at 400,000, we've done 10% of the city.
of the city with one shot. They need two to start moving.
They need to hiyo ya AstraZeneca hiyo.
I'm not even sure the government can guarantee the second shot.
But
They didn't even guarantee the first one.
Watapewa hizo za first alafu chapa iishe or vaccine iishe.
Balala leo si amesemaje? In 2022 we will need, you will not be able to leave this country without a vaccine passport.
Yeah, Europe also requiring a COVID passport before you enter Europe.
Oh my God.
How long will it take before kitu disappear?
I told you we are in for 5.
Maybe 3 years
Me, I'm
Nini disappear?
before your drama yote ishe.
giving it 5 years.
Tuipatie hadi after 2022.
It may never even. 2022 is too near. Kenya cannot vaccinate people even up to next year.
No, I don't think we'll ever get to a point where we've vaccinated everybody. I think what we want, no, then we'll never.
No, enough to move forward. Not in this country for sure.
No, then we have to just know that we can never get to that threshold.
Yeah, so that's why it's called the new normal.
Now, since we can't get to it, tuseme
Life will never go back, man.
if you're going to travel out of the country, get a vaccine passport. Hiyo si unaenda unabuy tu. I mean, kwa you get vaccinated from the hospital.
When you need to travel.
Fuck, man.
Kama yellow fever siku hizi how much? 25.
I can't remember.
So hiyo chenye unasema hata umenitia njeve. Meaning tuseme if tuendelee hivi kama people are not vaccinated in the enough number, so country itabaki, kuna vikwazo bado zitabaki.
Yes.
Hata mnaweza fungiwa.
Yes.
So ambapo
Hata mnaweza fungiwa kama abusu mwambiwe mkae kwa nyumba.
hebu imagine we couldn't maintain places like the stadiums kukiwa na tukiwa actively na ball.
Maintain them how?
Like mastadisi kuna zingine ungeenda marepair na nini na nini.
Repair.
So saa hii na hii COVID, wewe unadhani sports zetu zinarudi wapi?
The whole country inarudi wapi, bro? That one.
Si ndio nasema the whole
Countries zingine, even Formula One, they have adjusted to the fact that Corona is now there. And Formula One did not say we've stopped Formula One. We said, no, we have put protocols in place. So the drivers are wearing their masks. They are not longer meeting the fans the way they were meeting the fans. Now they've put screens around the driver's area. So the screens, the fans can see. The fans can interact with the drivers, with the people from, who are the mechanics.
Oh.
So they're creating so that they don't stop doing anything.
People are adjusting to it.
People are adjusting. Now, in Africa, in Kenya, tulisema kwanza sports zote funga.
Funga, bra.
So whoever was making even a shilling from sports is a wrap. Bro, juzi Eliud Kipchoge ameshinda. Sijui kama mlijua.
No, I didn't know.
Out of the country, the Kenya was number 1, 2 and 3. In one of these races out of the country. Here, tume shut down kila kitu. But Chinese bado wanatengeneza barabara hapa 24 hours a day.
24 hours a day.
FYI.
Alafu
And I saw one without a mask.
speaking bado ni hiyo ya nani hiyo walitoka wakashinda hapa juzi.
Look at you, puny.
So Safari Rally.
It happened.
Oh, hiyo
It's gone.
It's an international project.
ita happen.
It's not local. Local shutdown. International, we're still good to go.
You hear even Jungus
As you are waiting for corona tuisha.
Yeah, see, nyinyi ngojeni corona ishe.
are allowed to come in, but us we can't even fly to coast.
Juzi, 168 Ukrainians came into the country. Balala himself went to the airport and he wrote on his Twitter, "We welcome, welcome to the land of Kenya. We welcome these Ukrainians and thank you for visiting our country." Wewe jaribu kutoka hapo na Masai Mara.
Yeah,
Those guys are going to Masai Mara. Wewe toka hapo na Masai Mara. Tell me how you'll get there.
disease ridden zone.
Makarao watakushika pale wakwambia sasa wewe.
Bro, umesema Masai Mara bro, kwenda hapa Thika saizi ni shida.
Yeah.
Kwenda Kasa ni shida na I hope hatuna mtu anafanya Kasa hapa. Anaishi Kasa. Kwenda Kasa ni shida. Sijuzi hapa nilikuwa tunaona Thika Road
Gari ya karao ikigongwa na truck.
kuna blockade huko. Unashangaa bro, hatujatoka hata zone. Unafikiria Masai Mara ni?
We, V, unakaa kuna kitu nataka kusema. Kuna kitu nakuwa. Weka mic vizuri.
Nilikuwa nataka kuambia mazee mngefanya hata 21 questions leo mazee.
Ziko wapi hizo?
Prepared.
Ziko wapi? Huyu dem yuko wapi?
I think sauti ya dem.
But Madara ko
Pato ameenda kujidara nini?
away from keyboard
Ameenda kujidara.
Haya, tumalize hizi last 8 minutes tufanye like two questions.
inaitwa AFK.
Hot, hot. Hotter than hot.
Describe your in-laws in one word.
Old.
Okay. Hey, it's a thinker.
Angry.
Angry.
Angry, yes. There's a lot of anger in that family, bro.
But man, I'd go with love.
Huh?
With whatever I've gotten from my in-laws, I didn't get from my own family, man.
One word, bro.
Sina, yani sina.
So
Me, it's just in-laws. Now I have a word for my family.
no.
Si ndio hiyo word family.
It doesn't have to be a bad word. It can be a good word.
Si ndio hiyo family sasa.
It's family.
Just one word.
For my in-laws.
Yes.
Instructions are hard for family.
Bro, in-laws, sina.
Beautiful,
Ushasema
Instructions ndo
voluptuous,
word, it's his family.
hizi.
caring.
You said you didn't find your family and
Oh, tuseme hiyo caring.
dude, carry me for your KCPE.
Such opposites.
Please, I will, man. Eh?
Such opposing answers.
Yeah, I'll go for caring.
But you said your in-laws are what?
Old.
Yani wamechapa.
So
Yani wow, from the youngest to the oldest, all of them are just old.
that's all you're seeing, you guys, when you look at them.
Ama the rest of the other, no, I only have one set of in-laws, to be honest.
Interesting.
The rest are other people's in-laws.
Okay.
Mm-hmm.
Would you rather have an outline of your balls or of your ass at the back of a coin? Of course, it has your face on the front. Of course.
That's a very easy answer.
Tafuta tu ingine. Who would want to have the ass unless it's Java?
Unless it's part of.
Unless
Who would want to have the ass on a coin?
Not you, certainly.
Yeah, definitely.
Certainly not you.
First is that's the one thing that I'm so embarrassed about. Mi hukaa Pink Panther nikitoka kwa bed kwenda kwa choo. Turun, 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 turun.
Doo-doo, doo-doo.
I'm like, I hope she's not looking at my dear. Keep it moving.
So, would you rather be described as a lame, boring, weird, or annoying?
Lame, boring. I think weird. I'll go with weird.
That weirdo, Javan the weirdo.
Yeah, that's more palatable than Javan the lame.
That lame guy with lame ass jokes
At lame, weird, boring.
Lame, weird, boring, and annoying.
and annoying. Yeah.
I think I'll go for annoying.
This one you let me say.
Just like a mosquito.
I'm super annoying, man.
You're always like a mosquito.
When you don't like me,
It's funny because it's true.
I'm very annoying. What did you go for?
I have no. I know I wouldn't want to be boring. Kaa kuna kitu nistua ni kuogopa, I mean, kuboa se.
Kubwase.
Uh-huh.
Ndio kwa maana mi huvaa shades ndio nisiangalie watu.
Ndo wasione hiyo.
Yeah, because sasa no,
Usione fear.
Wasione the
I don't want to see you
See you getting bored.
doing that yawn. I don't want to see that yawn. Hiyo yawn inaweza niangusha. Yeah. I think lame is good. Lame is very misunderstood.
It is not actually.
It is very misunderstood.
There's
Very straightforward.
Bro, it's like just fat and
allure. Lame.
Imagine someone just saying that guy is so lame.
nini,
Yani huo ni mtu amejaribu kutumia akili yake, hakuna kitu kingine ako nayo. Lame is not even a word. How do you explain lame?
Loser, really.
you're lame.
You're a loser.
You're a loser.
Yeah.
You see, now you have to angry and annoying, you don't have to explain it.
No.
You see?
It's same as lame. Lame, you don't need to explain it.
You said what? Weird. You don't have to explain weird. You can be as fuck as weird as you want to be. You got leo kama umevaa dildo. Nobody's going to say anything. Javan is weird. Huyu mzee ukama hapa urubbish argument za kila mtu hapa. Ah, Dizo is annoying. Kibe is lame.
It's ambiguous.
What is that? Yeah, it's too ambiguous. It's just out there. Thank you. I am lame. Silly ass. Ah, but tuko na ingine moja hapa tuishie.
Niko na ingine zingine mbili actually.
Ah, basi tuziende haraka haraka.
Who would you rather piss off in a dark room, Shaquille O'Neal or Mike Tyson?
Where?
Shaquille O'Neal.
Hiyo pia si
I'll piece of Shaquille straight up.
bro, all day.
Every day, constantly,
Don't think
Oh,
annoying like
he'll dunk you with his balls.
hadi naweza mtemea hadi mate.
King D. You hawezi but hawezi kukushika.
Yaani ile namtafuta pa uko. I ain't trying my Tyson with that hasira, bra.
That's the thing. He's huge. I think akisimama I can pass between his legs.
You get,
Nakikushika.
But akikushika is the problem. So you make sure, and I'm sure Shaquille can't run fast.
Eh.
but it's a small room.
Bro, it's
Imagine
Tyson, my friend.
dark. Bro, it's dark, man.
umse atakaa katikati anafanya tu mkono hivi.
Did you see Mike Tyson at 19 years old?
So now you guys are going to the story.
Siwezi, siwezi, sigwesi.
So for you it's Shaquille.
I'll annoy Shaquille.
You take your chances with Shaq.
Yeah.
7 foot you 1.
I'll run away.
All that.
I'll keep running away.
This guy has a dick as long as your hand.
Literally, there are.
But
Anakuchapa nao mpaka unapata hauwezi ona from one eye.
bro.
Martha Stewart has talked about this dick, you guy. Like, akikushika.
Martha Stewart ashaona deki ya Shaq.
Eh.
What?
Ujasikia hiyo story?
No,
Is that why she went to jail?
Probably what she saw while she was in jail.
But I've said, this nigger. Oh, sorry, I'm not supposed to say nigger. I'm white.
I've not heard that story. Elaborate.
Dizo.
Bro, mi Shaquille all day. Siwezi kaa na siwezi piss off mtu mwenye najua ako na anger issues alafu anajieza.
Alafu,
Unajua Shaquille pia ni mgentle to some point. Ni mtu na pengine naweza mpiss off then nimchekeshe.
there's no chance of making Tyson laugh.
Bro, Mike Tyson, man, yule kwanza hiyo giza tayari pengine ishambo.
Umse amejam.
Alafu sijui ako na nani hapo tena hapo ndani.
Unajua msa amereform siku hizi, but you can still see there's a killer instinct.
Alafu ukumbuke labda atakumbuka vile alifinywa akiwa prison.
And that guy has a beard.
Remember that anger that was just rising that nigga.
And that guy has a beard like this
Ah!
You're trying to.
one. That guy had a beard. He looked a bit like this motherfucker.
This guy, one day he spoke, Tyson, alibonga, alikuwa anaenda tu. So telling he's going to do what, then mwisho akasema, I'm going to eat his kids. Then everybody was like, hey, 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 hey,
Yeah, I remember that. It was that fight. That guy he beat his ear.
Evander Holyfield.
Evander Holyfield.
Like, we're like, bro, story ya kids imetoka wapi?
Ati I'm gonna eat his kids.
We were going well, nini, you can say anything, I'm going to destroy, I'm going to hit him in the liver, you can say anything.
Everything was dandy.
Manze umeona ka kuna nyingine Busi, si unajua Busi?
Eat his kids.
At least he didn't say it is babies.
Yeah.
Unajua Lil Boosie? Lil Boosie pia alikuwa anasema kuna msee amepelekwa huyu wa Floyd, kesi ya Floyd.
Yeah.
Huyo karao ati mwenye ati alikuwa anasema alikuwa anadhani amepelekwa sijui Pennsylvania ama sijui ni wapi.
Yeah.
So that he would have sent his goons.
Ah.
Afu akaeka nini ya emoji ya hizi ma eggplant. Of course hiyo
Walai, wamdinye.
So,
inamaanisha dick. Bro, watu wanauliza Boosie say what? Hey, bro, tell us more. Ambapo hii jela you can send people na ulikuwa huko. That nigga was there for the longest.
Yes, he made niggas. Tell you, I'm sending you guys a white guy. Just wait.
so this guy is cracking a joke that should not be cracked.
Watu wamebaki wako
I'm going to fuck him in the ass. Oh, sorry. Oh, sorry. I didn't.
Ati come on, man, I was joking.
It's a joke. Hey, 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 hey.
Kama kuna msee mwingine ametoa joke kama hiyo. Let me look for it as we continue 21 questions.
As we finish, actually.
Yes.
As we finish, tumalize hii time. Look at the time.
There's like a joke I saw here, nimecheka to death.
Look at the time.
What is the pettiest inconvenience that you have ever put your ex through?
Continue.
And I will start by answering. Nilichukua sahani yake ya microwave. I don't care.
Ukachukua?
You see that circular thing that usually rotates kwa microwave?
Yeah, ukaivunja.
Yeah. No, niliweka tu kwa handbag nikatoka nayo. Nilipewa uchi on my way out.
But that thing is not useful.
Wait.
Food ita warm.
What are you talking about?
Si ndo nashangaa.
How?
No, unajua hiyo kitu lazima irotate.
People don't know this, but
Sasa bila hiyo kitu irotate.
si lazima chakula irotate.
Ina that's why it was petty.
Ita warm tu side moja. Then you koroga.
So you're going to leave me with a non-rotating microwave because uko na heartburn ya nini?
Eh, niko na heartburn zako.
Because haukupata deki vipoa.
Cheki, hiyo chakula unapenda in 2 minutes.
Eh.
Sasa itabidi umeweka 7.
So umechukua
Hizo 5 minutes wacha zikuume every fucking day as
seriously?
It's called petty, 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 petty.
you do that task. You remember, yeah, it was
Petty is the key word.
Petty label.
fucking petty.
Ah.
I mean, I don't know. I don't do such things.
That is so petty.
If I'm annoyed with you, I'll let you know.
Si afadhali hata ungeharia kiatu.
Bana, wale umeisema nimetafuta sasa chenye mimi nimefanya si.
Hata mi sifanyangi hizi vitu. Muti, you are alone.
You are a petty individual.
Sasa nitaanza kuangalia sasa.
By yourself.
You know, men are not petty. I don't think we...
Hakuna dem ashai kuslashia tires.
Mm-mm. I don't date.
Hey.
Maybe the pettiest thing that happened to me,
I don't date psychos.
Oh, that has happened to you.
that maybe that has happened to me. I think that would be a better one.
Okay.
Huh?
Okay.
I almost came up with one. I was thinking like that, then I lost it.
Manze mtu ungeongea. Man, that's petty.
Nimespoil.
Bro, can you imagine hadi nyumba yako iko fiti ni nini, umekosana na mtu wako, umeenda umeweka kasahani, una dishi iko fiti, unafika mahali, unarudisha unashangaa, ai.
We can't you. This food is a bit cold. Hii food I songi, bro.
I want to get
Au ni kirotate. Baadaye wochia nakuletea ati nani alile. Ai.
Na lazima umpatie finje.
But yeah, hata mimi sidhani.
So uliwachia wochi. I think that was even that was pettier.
Ama ulibeba home. You still have it in your house.
That was pettier.
Do you still have it in your house?
You see, that was pettier because sasa mimi nitakam kwa hao nipatiwe na wochi.
Una no, hii 21 questions iishe, huyu dem atushow hizi story.
Unasikia? So ninge kwa keja nipatiwe na wochi na mkupwa. Of course ni Mluya. Yeah. Mkupwa niliwachiwa hii sahani.
Niliwachua sahani yako.
Sasa hata sijui aliniwachia kwa nini?
Na
Sijui kama amepepa kitu ingine.
Na supu unakanga supu aje kwa hii sahani.
unaekaga supu aje hapo?
Na mkupwa watu wako siku hizi wanapepa vitu. Ni nini bro?
So now Muti, now that you have that thing at home, what are you doing with it?
No, she gave it to the
No, I gave
No, she gave it to the
wochi.
it to the bloody watchman.
wochi.
I could care less.
On your way out.
Yeah.
So he didn't suffer.
No. I would
Vile ungetoka
Why did you
hope.
home.
throw it like a frisbee? Iende yanguke huko.
No, so what was the point? Umetoka hivi umechukua. If the guy probably didn't even use the microwave, in just 2 seconds you're gone.
Not even that. I would hope hakurudisha, first of all, because nilimwambia hii ni yako, nimekuachia. So, I hope hakurudisha.
Muti, muti, muti.
Bro, unatoka kwako
Secondly, ilikuwa tu
Oh, ulipatia wochi sahani.
unaangalia hiyo kitu unashuku.
inconvenience.
Ulipatia wochi sahani ende nayo.
Muti.
Kwanza yeye alikuwa amemarvel vile ni clear, hii hata hajaiona, iko na hiyo nini ya hii side.
Supu nini?
He was intrigued.
Hiyo ni ya kuweka chapo ama sembe, bro.
So sasa iko mahali.
You see? It's just sitting somewhere.
What you did, you must have done something else.
Anna.
Your pettiness cannot allow you to just do one thing.
And then return it.
Yeah.
Talking about it is probably the pettiest thing I've done thus far.
Me, I can't come up with a petty thing.
Me, I think giving the watchie. Me, I was with you. Kubeba ni sawa.
I don't think I've done anything.
I think mimi the pettiest nili fake call naongelesha mamangu. Ndio dema ishie, man.
Alafu surprise, surprise, simu ikalia.
As in tu hiyo tu, yani singeambia dem aende. Mzee dem amekaa bana ni saa 5. Bro, nishasema kuna venye niko na cut. Then a friend of mine pulls up. Unajua namwambia, so unajua mpaka namfinyia macho ile cheki, brother, ile cut. Cut gani brother? Umeiva nini?
Brother, si kuna cat.
What you
I reiterate.
Hapo ndio kwa zile za help me.
Nigga!
Dem alibaki hapo kwa hivyo hiyo cut ili nini yako? Cut gani? Hebu acha niulize, hebu uliza rep. So kutoka nje ati tunangoja ati call rep. Sasa pia ananiambia,
Aungemtumia text ya haraka haraka.
text gani bana na amefika? Unajua siku anajua pia yeye atakuja. Unaona, yeye pia amekuja badala atoke na mimi aseme tuko na tona or something. Yeye pia amekuja.
So, haukuwa unataka kushow dem toka ishia.
just tell her to bust.
I was up puny man. Si aje tunaongelea peti.
Sikiza, sikiza, Jav, haujaishi maisha ya mtu single.
You think so?
You haven't. I tell her to bust. You think it's that easy? I just telling a woman,
It's very easy. It's very easy.
we finyana the whole night now.
After umemnyandua man, mulibonga hapo, souls zimeconnect according to her.
It's getting later. I need to do other things.
Mi nishai dress mpaka na suti.
But ukaenda paka Mbagathi roundabout.
No, bro. Of course.
I remember that story.
Yeah.
You guys are puny ass niggas.
And then I drove back to the house and I slept.
Brother,
Puny ass.
Nikatoa nguo mpaka nilikuwa nimetoka mpaka brute.
that's petty.
Mpaka ile pocket kerchief.
Ile nasema mnaongea fiti sana. So najua huyu akitoka hivi narudi hapa. Let us close this show.
Petty ass, petty ass niggas.
This was
Now, I was going to read you that tweet I saw.
no, I don't think it's interesting. Is it interesting?
The guy says, "I die for my niggas. I ride my niggas." And then, so that you are, then he, instead of deleting it and writing a new, akaandika ile, unajua ile asterisk, akaandika 4.
Asterisk, I write 4.
The other guy just told him, "Just delete the tweet, bro."
No, no.
Ah, ride your niggas into the sunset. This has been the 420 show. See you guys tomorrow, man.
Hiyo kitu haribu tweet, bro.
All right, my niggas.
Alafu mbona Twitter huwezi edit?
Twitter, you remove it.
You know what I'm saying, baby, you gotta pass the light, you know what I'm saying? Lazima ipite kidogo kwanza, hata ilikuwa inaenda kuwaka.
Usikuje 5 or 6. Usilete ngwai your 6, I mean it. Look at me, I don't see any competition, idle things. Go damn, my niggas know what. Yeah. Usikuje 5 or 6. Many people die to live. Usilete ngwai your 6, I mean it. Don't you come in my office. Look at me, I don't see any competition, idle things. My homies got my back, oh damn. My niggas know what things. Usikuje 5 or 6. Many people die to live. Usilete ngwai your 6, I mean it. Don't you come in my office. Look at me, I don't see any competition, idle things. My homies got my back, oh damn. My niggas know what things.
This my shit got life kwa line, itabidi ume take some time. Kama ni vibe, we vibe and vibe, na kama ni beef, we wine and dine. Budu to chill, mina pita, you niggas is bitter, jua kile nafanya saa sita. Ka Picasso mina chora the line, nikapki hate na unapenda design. Botting no cosign and done this since Poseidon. All my niggas riding, can't decide, don't come my side and feeling super saiyan. You know what I'm saying, in my bag I can't complain, bro, the level plain Jane.
Yeah. Usikuje 5 or 6. Many people die to live. Usilete ngwai your 6, I mean it. Don't you come in my office. Look at me, I don't see any competition, idle things. My homies got my back, oh damn. My niggas know what things. Usikuje 5 or 6. Many people die to live. Usilete ngwai your 6, I mean it. Don't you come in my office. Look at me, I don't see any competition, idle things. My homies got my back, oh damn. My niggas know what things. Yeah. My things. Dem anapenda ngwati, dem anashika katikati, shati, gengi na jua what things. Tutakuwa mna kifaru, ukitusnitch utakuwa ngati, rati. Tumechukua nafasi, sini masimba, nyini maduckling, what things. Tuko nje hodi hodi, na manaive ziko loki, notice venye mina mada, coffins, coffins. Anybody wanna roll up, call me, yeah bro, unaweza show up na mbogi. Usikuje 5 or 6, I mean it. My niggas know what things, I seen it, yeah. Usikuje 5 or 6. Many people die to live. Usilete ngwai your 6, I mean it. Don't you come in my office. Look at me, I don't see any competition, idle things. My homies got my back, oh damn. My niggas know what things.
This is Rogue Radio.
CMBS.
Jimmy Wanjigi, Jimmy Wanjigi, Jimmy Wanjigi. Die. Nadunga mtumba bado na ng'ara, jina ni kubwa, jina imetamba, sinanga shida, kuna matata, flow inashika, ngoma inabamba, sakanya do, sakayo ganji, sakayo noti, baika ploti, hustle daily bila koti, leta shida na tupa mandondi, Juminta light ngusu, hakuna mse atanishuku, naroga mafans na hizi mabaz ndo wanadhani niko juju, zero fax mi mauru, jabana chana na njugu, nashikanisha mabani na ukuta na waacha na manundu, kama ni ganji na die, mingi ka Jimmy Wanjigi, alafu respect pia kama ya Jimmy Wanjigi. Hawatabishana na mimi, hawatawezana na mimi, hawatabishana na mimi. Kwa nini? Yeah, I'm Jimmy. Yeah, I'm feeling like Jimmy Wanjigi. Yeah, I'm Jimmy. Yeah, I'm feeling like Jimmy Wanjigi. Yeah, I want the money, the respect, the power, the flow. Kusaka mikwanja hadi ndani ya chuomi. I'm Jimmy. Yeah, I'm feeling like Jimmy Wanjigi.
Yeah, Ita.
Nipe mipango za pesa, mi sitajali chochote amin. Ndo maana mizani na treasure nipate hela, mi tajiri niomoke na kin. Mi sina budi itabidi nikuje na pa na maping. Vina na confidence, kama uwezi better pack up your things. Juzi na competence, sema kweli buda don't pretend. Nimewasili kubadili pace, na body bag sitajadili case. Kani kukesha ukiandika lazima, la sivyo ni mimi kusema hakika nitakureplace. Mi ndio ushikisha mash na mapaf paf kama machine. SK to the Macharia, CJ to the Maraga, hizo hela ndizo mimi nataka, sina pressure, nina wingi wa power, kila donation ni mimi nagawa, ndipo ni ball kashinji kagawa. Saka manjia ni pave way, wingu la tisa ka airwaves, haso nijenge ma estate, nishike mamita the same day. Wanasema kumbe life ni book, maisha mengine the next page. I'm on a mission to be fully booked, heavy figures on a big stage. Yeah, I'm Jimmy. I'm feeling like Jimmy Wanjigi. Yeah, I'm Jimmy. I'm feeling like Jimmy Wanjigi.
I want the money, the respect, the power, the flow. Kusaka mikwanja hadi ndani ya chuomi, I'm Jimmy. Yeah.
I'm feeling like Jimmy Wanjigi. Yeah, niko magesi ka helium, mi nalipuka ka Syria, mi ndo safishizi media, definition ya Wanjigi.
Definition ya Wanjigi, wanatamani kuishi kama mimi, kushikwa kifua na bibi, time tavamiwa na majangili.
Hasa ni ngumu lakini nafaa, tabasamu all the way to the bank, hasidi kunieka chini mi sitaki sijali lakini sikati tamaa, breadwinner na samaki kadhaa, hii ni miujiza na sitakataa, nitalipuka kwa nguvu kishindo, TikTok zingatia masaa.
Yeah, I'm Jimmy. Yeah, I'm feeling like Jimmy Wanjigi. Yeah, I'm Jimmy. Yeah, I'm feeling like Jimmy Wanjigi. Yeah. I want the money, the respect, the power, the flow. Kusaka mikwanja hadi ndani ya chuomi, I'm Jimmy. Yeah, I'm feeling like Jimmy Wanjigi.
Illicit beats. Yeah. Life on the streets. I want even more. I'm addicted, I know. Wasichana na ndom, pesa nagawa ni China na loan. I want even more. I'm addicted, I know. Kwa wasichana na ndom, pesa nagawa ni China na loan.
Skiza. Yeah. Anataka ajipe, anataka zishike, alafu aniite. Mi nataka apike, bachakula nalishwa ni kitchen kwa kitchen, namfanya awike. Anataka ni mtiko na anataka ni mdai, anataka ni mwai, bakasi ko haya anataka kudai. I'm calling her mommy, babe ni msweet punani ni yami, anapenda Miami, tangu nimwone ile siku Miami, nikishika maganji dema kadai anataka mabangi, nikaongeza kajagi, dema kadai anataka imali but
As I'm 17, I should be born in 19. 19? This is Atlanta 96. I was there. I was part of the supporters club.
I'm addicted, I know.
You were part of the supporters club.
Wasichana na ndom, pesa nagawa ni China na loan.
You have Is puberty. What of this one?
I want even more.
Bald head. Is it puberty too?
I'm addicted, I know. Kwa wasichana na ndom, pesa nagawa ni China na loan.
Hey, ananibamba nadai kumdish chini ya waba jumi ni mamba kwanza kilamba lila lolo nina fogodheka di mikono ziwezi hold on to hiki kikoro kinono anymore. Check hizo white hips zikiswing slow mo, washa kifast spliff kikigo up in smoke na roll one more. Anadai hakuna shita wezi handle, amekuwa kiprako kutoka class 4, anaitwa Rose na shiwana no kanaweza muhando. Baby come tubonge kando. Hey. Hey.
I want even more. I'm addicted, I know. Wasichana na ndom, pesa nagawa ni China na loan. I want even more. I'm addicted, I know. Kwa wasichana na ndom, pesa nagawa ni China na loan.
You wanna play with us, man? You wanna fuck with us? Nigga, we put your bitch ass down, man. You don't wanna fuck with us. With your bitch ass, sit your motherfucking ass down.